Live. You're listening to Live with Men, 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 the podcast.
Brand new edition ya Men, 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 the podcast. Naitwa Michael Baruti, Nadia Ahmed, what's good?
Life's good.
This is the part ambao nitakuwa fanya tulichozungumza kwamba utafanya kuhusiana na kuintroduce na kama kuna chochote nataka kuelezea watu wajue, huu ndio muda wako. Kwa moyo mweupe kabisa.
Jamani, my better half, advice you can bank on, please look up Bankable. I would like to just put that there.
Yeah, this is the hii ndio part ambayo nasema Jesus.
Jamani. Nahitaji any financial advice? Eh.
Ambacho nimejifunza kwamba you can really really sell when you want to. Eh?
I try.
Of course hii hapa inakuja na addition value kwamba
Ila sina script.
from the top of our head. Yeah. Wanaofanya hip hop wanakuambia from the dome. Pa, pa, pa.
Uh-huh.
You're just spitting, man.
From the heart.
From the, oh yeah.
Yeah, toka moyoni kabisa.
Na lazima aangalie hii episode, vinginevyo hatu.
Anaangalia episode zote, just by the way.
Oh.
Shout out to my husband. Yani nyie wote mnaotazama muwasupport wake zenu kama hivi. Yani episode inatoka yeye anaisikia kabla yangu.
Matter of fact, because he is a man, tunategemea aangalie.
Yeah.
Angekuwa angalie na conversation zetu kuhusiana na mental health for men.
It is true. Yani anapigwa notification.
Yeah, amesubscribe.
Yani he subscribed kwenye channels.
Ametisha sana, ametisha sana, ametisha sana.
Eh.
Shout out to Nadia's husband. We appreciate the support and please endelea kutusupport hivyo hivyo, na kama kuna other means za kutusupport pia tutapokea.
Yeah. Support we can bank on.
Sio kwako tu. Support we can make. At My Embarrassed TZ on Instagram and Twitter. There's the link on your bio and then you can log in na kuweza kumtafuta Nadia Ahmed kama unataka kuwasiliana naye. She's our own resident psychologist. Kwa hiyo anything that you need kuhusiana na msaada kwenye swala zima la mental health as an individual, as a group, lakini vile vile kama you have an office ambayo inahitaji msaada, inahitaji the not msaada, service, maana msaada utaweza kaja bure, ambao anahitaji service, she's your guy, guys.
Yeah. Yeah.
Yani she's your go-to person. She's the man's man kwenye hii aspect. Of course she's the man by association. Now we've been riding this journey together for such a long time.
Mm.
Kwa hiyo please, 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 kama ambavyo unaamini podcast yetu na mazungumzo yetu, basi umwamini kile ambacho Nadia anaweza akatoa.
Yeah.
Sisi ni at Men The Podcast on Twitter, Instagram, Facebook na kwingineko kokote. Subscribe on YouTube, Spotify, Apple Podcast and any other place ambapo unaweza kusikiliza podcast yako.
Mm-hmm.
Eberhardt Oswald, my man, uko poa?
Yes brother. Namniwe. Uko fresh.
Fresh kabisa.
Miaka mingi sana.
Miaka mingi sana, man. I always say kwamba yani one of the things I enjoy the most kuhusiana na kufanya podcast is I really get to have conversation na watu ambao ni my people yani.
Eh. Yeah.
Mm.
Na mara nyingi tunazungumza nao katika namna ambayo tusingezungumza katika mazungumzo ya kawaida. Kwa sababu mazungumzo ni mambo vipi, kazi zinaendelea, uko fresh na nini na nini.
Mm.
Lakini I think podcast imenisaidia sana mimi kuweza kuwa na mazungumzo mengi zaidi na watu ambao watu wangu wa karibu na kuweza kufahamu zaidi kwa undani kuhusiana na mambo mbalimbali. Lakini pia kwa sababu simlipi Nadia kwenye therapy, waga natumia hapa kama sehemu ya kuteleza vile. Kwa anapotoa madini yake na mimi nachukua mental notes kwamba aha, aha, aha.
Mm. Insights.
Eh.
Insights kwa yeah. Kwa Ebe mdogo wangu kabisa ujue.
Mm.
Kabisa kabisa my brother.
Ebe mdogo wangu kabisa. Nilikutana na Eberhard wakati kuna kipindi tulifanya kazi kwenye shirika moja. Nilimkuta akiwa pale, mimi naenda kufanya consultant, kwa hiyo tukafahamiana kupitia pale and I love this guy. Ngoja nikwambie kwa nini nampenda. Eberhard ni mtu ambaye ameamini katika ndoto yake kwa muda mrefu sana.
Mm.
Na nadhani inaonyesha kwamba ukiamini katika ndoto yako, which is what Nadia, in hindsight ni exactly ambacho tumekuwa tukizungumza.
Mm.
Amini katika ndoto yako, ifanyie kazi, believe in your passion, work hard on it, and then the universe will take care of the rest.
Mm. Yeah.
Kabisa kabisa kabisa.
You know, the universe will take care of the rest.
Kabisa.
Kwa hiyo kabla tuja dig deep, talk to me about ndoto yako ya kuunganisha sanaa na financial literacy.
Mm.
Yeah, okay.
Ilitokea wapi?
Okay. Mimi profession yangu kabisa ambayo nimesoma BCom Finance, nilifanya UDSM. Lakini ndoto yangu kubwa ilikuwa tangu niko mdogo, nilikuwa napenda sanaa. Nilikuwa napenda kusimamia wasanii na mpaka sasa So mimi sio msanii, mimi nilijaribu kuimba lakini nikaona kuimba sio sehemu yangu.
Sio wewe kuwa msanii. Sio mambo yako.
Kwa sababu nikaona nikitaka kujiaibisha niimbe.
Ukajitambua mapema.
Ukitaka kutia aibu huko.
Mimi kwa sitaki kuaibisha ukoo.
Yeah.
Kwa hiyo nilivyoenda chuo sasa nikafanya BCom Finance.
Mlimani.
Yes, Mlimani. Kwa hiyo nilivyomaliza BCom Finance, niliona gap kwamba wasanii wengi unakuta wakiumwa wanaomba kuchangiwa. Lakini kama haitoshi, wasanii wengi wakimaliza career zao wanabaki kuwa maskini. Kwa hiyo nikaona kuna gap gani ambalo linasababisha hichi kitu. Nikaja kugundua issue kubwa mbili. Kitu cha kwanza ni financial literacy, elimu ya fedha wasanii wengi hawana.
Elimu ya fedha.
Lakini kitu cha pili, hakuna products za wasanii ambazo zipo kwenye financial institution.
Hebu ya pili elezea zaidi. Ya kwanza tunaelewa financial literacy. Ya pili unamaanisha nini?
Yes. Hamna product, yani kwa mfano ukienda kwenye makampuni ya bima, sio hivyo? Kuna bima ya wakulima, sio hivyo? Kuna bima za wavuvi, lakini hamna bima za wasanii. Sio hivyo?
Okay.
Ukienda labda NSSF ambapo wanatoa mafao ya uzeeni, sio hivyo? Unakuta wana saizi wamelaunch nani hii program ya hiari, mfuko wa hiari, lakini wasanii wamekuwa termed kama kikundi cha hiari, yani kwamba uamue usiamue, yes, kimpango wako.
Kimpango wako.
Lakini ukienda kwenye formal employment, mtu ambaye ameajiriwa anaambiwa bosi wake ni lazima mwisho wa mwezi umchangie NSSF yake, sio hivyo?
Ndio.
Ni lazima umlipie bima, sio hivyo? Ni lazima alipe kodi. Lakini msanii kwa sababu ni amechukuliwa kama ni sekta ambayo bado sio rasmi, kwamba ni ataamua kwamba wewe ufanye kazi yako, ufanye mziki wako, uimbe, uchonge vinyago, uchore, ukiamua kuingia NSSF ni wewe mwenyewe binafsi. Kwa hakuna mfumo rasmi wa kuweza kuwatengeneza hawa kuweza kuingia kwenye system ya kifedha. Hiyo ni moja. Lakini pia ukienda benki, ameandika, unaona pale bankable.
Unairudia promotion na wewe.
Yes. Wasanii wengi hawako bankable. Yani tunaweza tukapigiana simu leo, labda nikaenda Mwenge hapa kununua vinyago nikatoa cash. Ile cash kuingiza kwenye mfumo wa kifedha inakuwa ni issue.
Ni ngumu, eh.
Sio hivyo? Kwa hiyo nikaona hiyo gap. Kwa hiyo sasa nikasema kwa sababu nimemaliza chuo siwezi nikaenda kusolve moja kwa moja. Ni lazima niingie kwenye professional institutions, nikajifunze mifumo, nikajifunze professionalism, namna ambavyo wanafanya kazi, lakini pia nikajifunze namna ya kuweza kunetwork. Ndipo tukakutana kwenye taasisi ambayo tulikutana mimi na wewe. Yes, niliingia pale sio kama nilikuwa naenda kufuata salary. A matter of fact, mimi nilivyomaliza chuo nimetafutwa na hata hawa Halotel kipindi hicho wako Viatel, mimi nili apply kazi, ilibidi nipate kitengo kikubwa sana Kigoma, lakini nilikataa.
Acha nibaki da.
Yes, sasa nibaki da.
Wasanii wako da.
Yes, no, mifumo iko da.
Nakuelewa, so, mifumo iko da, yeah.
Kwa sababu ile passion, nilikuwa nimekataa kazi nyingi za kwenda kufanya finance. Mama yangu alikuwa na mind sana.
Of course.
Yeah, kwa nini unakataa kazi? Lakini mimi nilikuwa na kitu ndani kwamba mimi naenda kutafuta degree ya pili. Nimepata degree ya kwanza ya shuleni, inabidi nipate degree ya pili ya mtaani, lakini pia nipate degree ya tatu kwenye professionalism. Mimi sasa na degree tatu. Na degree ya shule tena ya finance with honors. Na degree ya mtaani more than 10 years experience ya kuhustle street.
Yeah.
Yes.
Yeah.
Lakini pia na degree ya kwenye taasisi mbalimbali ambazo nimefanya nazo kazi.
Yeah.
Kwa hiyo ilibidi nifanye hicho kitu.
Yeah.
Kwa hiyo so far so good, namshukuru Mwenyezi Mungu. Mpaka sasa tunazungumza kwamba nina program za kutoa elimu ya fedha, nina partnership na media kubwa Tanzania ya zaidi ya mwaka mmoja ya kutoa elimu ya fedha.
Okay. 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 Okay.
Nimeshafanya Sanaa Pesa Summit, program ya kwanza kabisa ambayo ilikuwa inatoa elimu ya fedha kwa wasanii.
Uh-huh.
Walikuja wasanii 900.
Wow.
Mgeni rasmi alikuwa Mwana FA, mheshimiwa, shout out kwake.
Yeah, shout out to yeah.
Yes, wasanii 50 pale pale walijiunga na Mafao Uzeni kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo ndoto nilikuwa naiota chuo imemanifest mwaka 2024.
Wow. Inatia. Chuo umeweza mwaka gani?
Chuo nimaliza 2015.
10 years.
9 years.
Sorry kukatisha. I think Nadia ina line of the conversation tumekuwa nazo kwa wiki tatu. The conversation we had with Andrew Maiga, right? Tumefanya conversation na Zembwela. And then tumefanya conversation na wewe ya kuelezea umuhimu wa kuwa na purpose, yeah? Yani kuwa na dhumuni.
Yes.
Na kuwa na dhumuni na kulielewa na kuamini na kuifanyia kazi. So kwa sababu of course we'll keep talking about, maybe tuta dig deeper zaidi, lakini from opening about Eben ametupa Eberhardt Oswald aka Ebenation, sijui tutamwita nani leo. Ebenation, wherever itakavyo flow tende, hata ukiamua kuita bankable poa.
Yeah.
But anachojaribu kusema ni kwamba for him he had a vision, right? Na nimependa alichosema kwamba wakati aenda kutafuta kazi haikwenda kwa ajili, yani salary haikuwa kitu chokuwa kina
It wasn't
Wewe
kudrive.
for him.
unakumbuka kwenye taasisi tukaa sometimes miezi 6 hatuokoti. Nakumbuka mimi watu wote waliondoka, mimi nilibaki.
Yeah.
Watu wote waliondoka, mimi nilibaki. Yaani alibaki bosi na mimi. Watu wengine, wewe chawa boss, no, mimi sikuwa kwa ajili ya salary. Na matter of fact jana
Wow. Yeah.
bosi ambao alikuwa anafanya naye kazi walikuwa wanafanya startup pitch ya kutafuta vijana ambao watapata mentorship na uwezeshwaji kifedha. Mimi nilikuwa ni judge. Kwa hiyo bosi ambaye nilikuwa ameniajiri sasa nakaa naye meza moja we judge.
Wow. Wow.
Yes, lakini ni kwa experience ya mateso. Mimi nilikuwa sometimes natoka maskani na baiskeli. Watu wangu, kwa nini usitafute kazi bro, una degree nzuri, umefanya vizuri, umesoma, kwa nini usitafute kazi? Kama no bro, mimi najua ninakoelekea. Najua ambacho nakitaka. Na umezungumza hapo swala la kuwa na ndoto au kuwa na maono. Lakini pia ni lazima ujue kwamba ukiwa na ndoto, ukiwa na maono, ni lazima uyagawe kwenye phase. Kwa sababu ndoto yoyote yani ambayo mwanadamu anakuwa nayo inakuwa ina phase.
Talk to me about it. Yeah.
Yes. Ulivyokuwa form 1, si ndio hivyo?
Yeah. Yeah.
Ndoto yako ilikuwa kufaulu form 4.
Yeah.
Ulivyokuwa form 4 ndoto yako ilikuwa kuchukua chuo.
Yeah.
Ulivyokuwa chuo, sio hivyo? Ndoto yako kupata kazi.
Yeah. Yeah.
Sasa hapo chuo ndipo ambapo ndoto nyingi zinakufa. Kwa sababu watu wengi wakishamaliza pale sasa ameshaingia mtaani, sio hivyo?
Mm-hmm.
Ndoto yake ilikuwa kupata kazi, akishapata kazi then what?
Don't know.
Kwa usipokuwa na purpose kwamba utakuwa unatafuta kazi tu.
Ooh. Ooh.
Yaani kila siku utakuwa unatafuta kazi, una search for better pay. Lakini better pay haiishi, na sisi wanadamu by nature, yani asili yetu ambayo tumeumbwa, kusoma kwenye uchumi tunasema ni viumbe ambao haviridhiki.
Yeah.
Sio hivyo? Kwamba nitapata kazi sehemu nitakuwa nalipwa 200,000. Nitatafuta kazi sehemu nyingine nilipo 400,000. Nitatafuta kazi sehemu nyingine nilipo 500,000. Kwa hiyo utakuwa ni slave of money.
Mm.
Lakini unatakiwa uwe slave of purpose. Ukiwa slave of purpose kwamba mimi najua, kwa mfano mimi hapa, mimi sasa nafanya financial literacy, lakini that is not my end.
Yeah. Yeah.
Yani hata kama mimi ndio maana hibernation, nitakwambia kwa nini naita hibernation.
Mm. Mm.
Mimi nimeigawa maisha yangu katika terms 4.
Mm-hmm.
Term yangu ya kwanza imebakiza mwaka mmoja, ambao term yangu ya kwanza ilikuwa ni term ya art. Term ya art talent management.
Art ya sanaa. Eh.
Ndio maana mimi sasa mbona nimepunguza kusimamia wasanii. Mimi nimemsimamia Young Dar es Salaam, Young Dee alikuwa ni msanii wangu, nimefanya naye kazi, tumeanzisha wote Dream City.
Mm. Mm.
Nimemsimamia Rose Muhando, nimefanya naye kazi, album mbili za mwisho za Rose Muhando mimi ndo nilikuwa creative person behind it, hizi ambazo zimehit za mwisho.
Yeah.
Content zote za Sugu kwenda digital mimi ndo nimezisimamia. Nimemsimamia, nimefanya kazi na Mamtoto Ruby. Yes, ni watu ambao nimefanya nao kazi. Lakini sasa kwa nini napunguza au sisimamii wasanii? Kwa sababu ile level yangu ya kwanza ya katika ile flow yangu ya purpose kwamba nikifika miaka 35 nitaacha kusimamia wasanii, then nitatoka kwenye kusimamia wasanii nitakuja kuwa mfumo, kutengeneza mifumo ya wasanii kuingia kwenye mambo ya financial literacy.
Yeah. Yeah.
Nikishatoka huko market nitatengeneza mifumo na products.
Mm-hmm.
Ndio maana sasa ukiangalia kwamba na Pesa Talks ambayo inatoa elimu ya fedha kwa wasanii na vijana, na Sanaa Pesa Summit, the first and only summit ambayo inakutanisha wasanii na taasisi ambazo zinatoa elimu ya fedha kila mwaka, inafanyika mara moja.
Yeah.
That is my product. Sio hivyo?
Mm.
Na Sanaa Bima, na push kuanzisha bima ya wasanii.
Yeah, usanii. Yeah.
That is a product. Kwa hiyo nikifika mwakani kwamba inabidi hivi vitu vianze kuoperate.
Wow.
Na fika 35.
Yeah.
And then 35 to 45 ndo na push hivi vitu. Sio hivyo?
Yeah.
35, nikishafika 45 Mungu akinijalia uzima, it's a spiritual season kwamba nimeshakuwa matured, najua wapi nilianguka, wapi niliteleza. So mimi sasa kuchukua ile experience yangu na zile gift ambazo Mwenyezi Mungu amenijalia, then I feed the kids.
You give back.
So hapo I give back.
Mi naona tumalize hii podcast ya leo. Yani we are done, we have no more questions. Umemaliza kila kitu. We are done.
Yeah, so that is how it,
Wow. I think ulichoongea
Having the knowing.
I think it was Denzel Washington alikuwa anaongea na I don't remember exact words, right? Lakini alisema maisha yana phase tatu.
Yes.
Yeah, kwamba kuna phase ya kukusanya. I think kuna phase ya kukusanya. Sikumbuki vizuri guys, kwa msini quote vibaya, lakini phase ya tatu ni kurudisha.
Yeah, definitely.
Yani you gotta give back. You gotta give back ili na niliende.
Yes.
Kwa mimi I'm happy kwamba unaifikiria kwa namna hiyo.
Na zinaendana na stages of life.
Definitely.
So ukiangalia developmental psychology, tunaangalia kila kipindi cha maisha, kila phase ya maisha. So tunaangalia kuanzia inception mpaka miaka 3, kuna purpose.
Yeah. Yeah.
And inaonekana it's like a universal, kwa sababu these philosophies or these theories are based on research. So na unaona kuna kipindi ambacho cha muhimu ni mahusiano, let's say intimacy. Inabidi watu that is the purpose ya kipindi hicho.
Yeah.
Lakini unafika, I will not name all the stages, ziko nyingi, but towards the end kuna generativity versus stagnation. Ni either una generate, meaning ile wisdom yako unairudisha, inaendelea kuishi, au kuna sense of sijafanya kitu chochote cha maana kwenye maisha yangu. Kuna ile stagnation, unaishi kwamba niko stuck sasa, nimeishi maisha yangu yote, sina cha kurudisha. Right? So as you were speaking, I was thinking of those stages of life. Na najua ni kitu ambacho sio watu wote wanakijua. It's part of our training as psychologists, tunajifunza, but it was quite insightful kuona kwamba your stages of life are kind of also in a way informed.
I think yeah, I think this is spiritual kwa sababu katika phase ya maisha, phase ya kwanza inakuwa it's about you. Umeelewa? Yani ule muda ambao wewe ndo unakuwa wanakufeed kuanzia unakuwa mdogo mpaka unafikia ule labda umri wa miaka 18 kwa saizi. Ni ule muda ambao unakuwa unalishwa maarifa, unakuwa unatafutiwa na it's about you. Yani ni selfish season ya yes, unapokea, unapokea, unapokea.
Unapokea, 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 unapokea.
Yes, hiyo ni stage ya kwanza.
Learning, growing, developing.
Na inakuja stage ya pili sasa, it's about you to find you.
Tell me about it.
Yani unajua unavyokuwa it's about you kwamba wewe sasa unalishwa, unapewa, sio hivyo? Pale inakuwa ni stage ambayo wengi walikuwa bado hatujajitambua sisi ni kina nani. Lakini inapokuja kwenye hii stage ya pili ni stage ya wewe kujitafuta, kujua wewe ni nani. Kwa mfano kuja kwenye labda biblically, Yesu alivyokuwa na miaka 12, sio hivyo? Alikuwa ni, tunaamini ni Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ana maarifa, ana nguvu na ana uwezo. Walimfuata wanafunzi wake wakamwambia, mzee, birika ya nani imeisha, ya waini ya kwenye meza ya nani imeisha. Tena mama yake ndo alimfuata.
Kwenye harusi.
Yes.
Alikuwa na miaka 32.
Alikuwa bado alikuwa hajafika 30.
Hajafika 32.
Yesu ameanza kufanya kazi akiwa na miaka 30, sio 32. Yes, Yesu ameanza kufanya huduma yake akiwa na miaka 30.
Sasa okay. Miaka 30.
Na nakwambia hiyo spiritual 30 ni umri wa kwanza kuhudumu. Spiritual, hata ukiangalia hata Musa ameanza kuhudumu akiwa na miaka 30.
Miaka 30.
Yes, hata ukiangalia Yohana ameanza kuhudumu akiwa na miaka 30.
Okay.
Sa spiritual cycle, cycle ni namba ya kwanza kuhudumu. Kwa narudi hapa, Yesu alikuwa na miaka 12. Umeona, wakamwambia hii wine imeisha, akamwambia no, wakati wangu haujafika bado.
Fika bado.
Yes, wakati wake ulikuwa hujafika bado. Alikuwa na nguvu na uweza.
Lakini mwisho aliwapa watu tungi.
Mwisho aliwapa kwa sababu aliwapa kwamba kuonyesha kwamba I have this capacity, lakini my time is not yet. Muda wangu haujafika bado.
Wow.
Sasa vijana wengi hasa kwenye generation yetu sisi huwa wanaanza una maana wanakuwa na stress, wengine wanatumika sana hata kwenye swala lako la mental health wanaingia hapo sana.
Oof, preach.
Kwenye ule muda ambao wanakuwa wanatakiwa wajitafute, wao wanataka waishi kama wamejipata.
Watu.
Unakuta mtoto wa 2000 akiwa na miaka 20 anataka naye drive bima, akiwa na miaka 20 anataka awe anakaa kwenye apartment kubwa na kila kitu. Ni kweli kwenye generation yetu labda tupo kwenye ulimwengu ambao watu wanaweza ka earn mapema, lakini huu ni umri wa kuweza kujigenerate, kwa sababu even hata emotionally, hata psychologically kuna level of maturity bado hujafika.
Bado hujafika ya.
Ili uweze kuanza sasa kwenye kujipata hapa, kwenye kujitafuta hapa, kuna kipindi kinaitwa kipindi cha drought, kipindi cha hustle, ndio kipindi ambacho nakupigia simu, bro, mwanangu niungie huyu jamaa alimpigia simu, bro niungie fifa, sina hata jelo. Lakini ile ilikuwa ni kipindi cha mimi kujitafuta na kujipata. And even Jesus Kabla kwenda kuanza mission yake alipita kwenye drought ya kufunga siku 40. Ndio pale alikuwa tested kwamba uko tayari kwa ajili ya kuanza kuoperate kwenye purpose. So hichi kipindi ambacho sasa cha hustling, kipindi cha kupita kwenye msoto, kipindi cha kupita kwenye changamoto, ndio kipindi ambacho kinaua au kinajenga dream, kinaua au kinajenga vision, kinaua au kinajenga kusudi. Yes.
Wewe kwako kilijenga kusudi au kiliua? Au kuna baadhi ya vitu iliua?
Mimi akikuua, matter of fact kilijenga. Angekuwa mtu mwingine, mimi nakwambia ukweli na hii huwa sipendi kuficha. Kipindi ambacho nilipitia cha changamoto ni kipindi ambacho to be honest nilirudi nyuma na nilipoteza kila kitu. Unajua kutoka kuwa na
Tunaposema unapoteza kila kitu unamaanisha nini?
mimi nilikuwa tumeweza kwenye taasisi ambayo nafanya kazi, nikaanzisha startup yangu. Ilikuwa ina kila kitu, na full production house na office na kila kitu. Lakini nilivyoingia kwenye kipindi cha msoto nilipoteza kila kitu, nikarudi zero. Yaani nilirudi zero. Sasa unavyopoteza kila kitu kwenye maisha ni wakati wa kujua kwamba hujapoteza kila kitu, ila umejipata wewe. Kwa sababu unavyokuwa umepoteza kila kitu, si ndio hivyo? Wewe saizi kwa mfano, si ndio hivyo? Kila kitu kapotea. Una connection gani ambayo umeitengeneza? Jambo la kwanza. Una skill gani ambayo umeitengeneza? Jambo la pili. Ndio maana kuna mfano mmoja anasema ukiwanyang'anya watu wote mali zao, sio hivyo, ukawagawia wote buku buku, kesho Mo Dewji atakuwa na hela zake zote. Kitu ambacho kinamfanya sio kwa sababu labda Mo Dewji labda ni magnet, ana skill ambayo ameitengeneza kuweza ku attract money. Ile skill huwezi kumnyang'anya hata kama ukimnyang'anya hela zake zote. Maana anaweza kafilisika kesho, kesho kutwa akawa hivyo. Trump miaka ya 90 alikuwa ni manager wa Tyson. Tyson alikuwa na hela kuliko Trump. Baadaye Trump alifile bankrupt. Lakini sasa Trump yuko pale ambapo tunamuona. Kwa sababu kile ambacho kinafanya kuwa Trump sio kama ana bahati, ana skill. Sasa hii skill huwa inakuwa developed kwenye matatizo, inakuwa developed kwenye changamoto, inakuwa developed kwenye msoto. Sasa wengine wakipata msoto wanajua, wengine wakipata msoto wana give up. Lakini sisi wengine tukipata msoto tunapiga simu kwa Michael. Sioni aibu bro, leo mwanangu hapa sina tajelo, nisaidie. Na kwa sababu tuliweza kutengeneza mahusiano mazuri, ilikuwa rahisi kwako kuokota. Nikaona bank card imetisha.
Mwamala ukaitika.
Yes, like, kwa sababu ya mahusiano ambayo nilikuwa nimeyatengeneza. Kwa misoto ni sehemu ya maisha na huwezi kuavoid msoto.
Oh man.
Even Musa tunamsoma kwenye Torati. Musa kabla kwenda kuanza kuwaokoa wana wa Israeli, Musa alikuwa Midiani jangwani. Yaani kwenye maisha ukikwepa jangwa umefeli. Musa alikuwa Midiani, na akiwa jangwani ndipo ambapo Mungu alimuita. Sasa unapokuwa jangwani, unapokuwa kwenye msoto ambapo Mungu anakudirect kwenye purpose, unatakiwa uweze kusikiza vitu vikubwa vitatu. Kwa sababu ukiwa kwenye msoto Mungu anafanya pia vitu vikubwa vitatu. Cha kwanza anakuheal. Sasa kwenye kukuheal, ndio maana Musa aliambia Musa, njoo, vua viatu vyako mahali hapa ni patakatifu.
Patakatifu.
Kuvua viatu sio maana yake avue physical fit. Kwa ukiwa kwenye msoto, kitu cha kwanza unatakiwa uanze kuondoa zile negativity, urudi kwanza kwenye positivity, stay calm even if you have nothing. Mimi nilikuwa homeless bro. Yaani nilipopoteza kila kitu nilikuwa homeless. Nilikuwa sina pa kukaa, nilikuwa na mode zero kwa washikaji. Nakaa studio kwa wanangu. Lakini leo nina kila kitu ambacho nilikipoteza. Na even more na more connections. Saizi na cycle wangu ukiangalia na mawaziri, viongozi wakubwa, kwa sababu niliamini kwamba huu muda ambao nimepoteza kila kitu nadhani nikaanza upya. Kwa hiyo Mungu anakuheal ukipoteza kila kitu. Ndio maana Musa aliweka mkono wake kifuani, alipotoka akamwambia weka mara ya pili, kumbe alikuwa na ukoma na alikuwa juu. Kwa hiyo ni part ya healing sehemu ya nne. Lakini sehemu ya tatu kwamba unatumwa, kwamba Musa akaambiwa sasa sikiliza, wanangu kule wanateseka, wana wa Israeli. Kwa hiyo hapa ambacho unatakiwa kukifanya hapa saa hizi, si ndio hivyo? Nenda kawapiganie. Kwa sometimes changamoto yako ambayo unapitia is your business. Yaani unaweza ukatengeneza business around that, kwa sababu changamoto ambayo unaipitia uipitii peke yako.
Kwa hiyo mimi napitia changamoto, inawezekana Nadia anapenda psychology, anapenda mental health, labda yeye alipitia mental health. Nimefurahi hapa ananiambia kwamba naye sometimes akipitia za kwake anaenda mganga ajigangi.
Mganga hajigangi.
Yes.
Yeah.
Kwa sometimes changamoto, challenge ambayo napitia is a part of process ya kujenga biashara. Kwa mtu mwingine akiangalia, okay, hapa mimi na struggle kitu fulani. Hii kitu ambacho na struggle kuna watu 1000 ambao wana nani. Kwa hiyo ukishavuka pale around that unaweza ukatengeneza biashara kushauri, unaweza ukatengeneza biashara ya kumenta, unaweza ukatengeneza biashara nyingine.
Let me ask you this. Umeongea vitu vingi sana na I agree with everything that you've said. Karibu kile ulichosema nadhani kina make sense. Nataka nikuulize kitu. Wakati upo katika msoto uliokuwa unaupitia, ulikuwa na hiyo perspective au imekuja baada?
Unajua wanasema ukiwa ndani ya uwanja unacheza mpira, huwezi ukaona kama unapiga chenga, mashabiki ndio wanajua.
Yeah.
Umeelewa? To be honest, mimi sikuwa kwenye hiyo perspective. Mimi perspective yangu kubwa ni kuwa naamini kwamba kuna aliyeniumba, hawezi kuniacha, hawezi kunikataa. Kwa hiyo mimi nilirudi kwa Bimdashi kabisa, yani kwa kipa, yani nikarudisha.
Kurudisha mpira kwa kipa. Tuanze moja.
Yes, nimekaa kama kwa mama kama mwezi. Umeona? Nimekaa kama kwa maza kama mwezi.
Na uliondokaga kipindi gani? Mara ya kwanza uliondoka baada ya kwenda, tunaenda chuo, baada ya kutoka chuo, any home.
Kwa maza? Kwa maza mimi tangu nimeondoka form 6.
Hujawahi kurudi home.
Yani kurudi home labda likizo.
Kutembea likizo.
Yes. Nilivyomaliza tu chuo kwamba nilikaa kwa muda fulani kwa bro. Nilivyokaa muda fulani kwa bro, kitu ambacho kilifanya nikimbie kwa bro. Bro, mama wote walikuwa wananimind nakataa kazi. Kwamba
Huwezi kuwa unakaa kwetu alafu unakataa kazi,
Una opportunities za kugongea.
huyu anakataa kazi kwa kapambane mwenyewe.
unakataa kazi. Mwacha kapambane mwenyewe.
Kwa nikaingia hood, Mungu sio Asmani, ndani ya miezi michache nikapata kazi kwenye ile taasisi ambayo tulikuwa pamoja. Kwa hiyo nikaanza kufanya pale kazi, nilikuwa nalipwa. Kwa hiyo nikaanza kusurvive. Nimesurvive baada ya 2018 nikapata breakdown yangu ya kwanza. Nikarudisha vitu vyangu vyote kwa Bimdashi. Mimi ni mtoto wa mwisho. Yani last born, yani hata ukienda kwa mama sasa kuna chumba changu kina kila kitu.
Last born kabisa.
Yani ni yes.
Uko tayari.
Ma last born kiboko kabisa.
Yes, kuna kina kila kitu, yani vitu vya fani zote zipo kwa mama. Yani hata kama sasa nikisema huwa ya maisha yamenishinda narudi kwa Bimdashi, narudi. Lakini kwamba nilivyorudi kwa maza nikawa nakaa kwenye ile geto langu ambalo lipo kwa maza. Nimekaa pale mwezi, lakini no, mimi umri wangu ni mkubwa saizi, inabidi nirudi kwenda kupambana. Kwa nikarudi zangu hudi tena kuanza upya. Mshukuru Mungu. Weka jambo langu la kwanza likaitika, milango mingine imefungwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Amen, amen, amen. I loved it kwamba hukuweza kukata tamaa, kwa sababu moja ya vitu ambavyo ni rahisi sana kufanya ni kukata tamaa. Na mara nyingi huwezi kumlaumu mtu anayekata tamaa, kwa sababu unajua magumu tunayopitia, tunaweza kuwa tunapitia magumu sawa, lakini unaweza kuyachukulia unatofautiana, right? Tunaweza kama mimi na Nadia wote tumefiwa, lakini mimi ninavyohandle na yeye anavyohandle ni tofauti. Au wote tumepoteza kazi, au ni, you know, tunatofautiana. Kwa hiyo huwezi kumlaumu mtu kwa namna anavyobeba magumu yake, lakini sasa nyingine kukata tamaa ni it's easy. It's easy kusema sasa sina option, sina nini, sina nini, kwa hiyo haina neno, iende namna. Na nadhani kama ulivyosema, psychologically binadamu ni wavivu. You've been saying that for a while. Na mara nyingi tunatafuta the easiest way out kwenye hayo mambo. Kitu gani, what kept you going?
Labda niseme kitu kimoja kabla sijakwambia kitu ambacho kimefanya niendelee. Sometimes kukata tamaa is the best option as long as you don't cut life. Yani sometimes kukata tamaa, unajua kuna watu wengine wanasema don't give up, don't give up. Kitu ambacho unakifanya ni chako hako. Mimi nilikuwa naimba, nilikuwa rapa, nilikata tamaa. Unajua Beneshi.
Ebenation.
Kwa sababu nilikuwa sometimes unaingia ile mwanangu.
Kwanza kwa rap from Sky idea na rap na ukasema na una rap.
Oe. Yaani hiyo siku hiyo nimeingia na rafiki yangu mmoja Dipesa. Tulikuwa tunaimba pamoja. Nimefika mwanangu kama kundi.
Ilikuwa kama kundi.
Mwanangu amerap vibaya mno, yani ametisha ukumbi wote umeinuka. Nikasema mimi siwezi kuinua audience hivi.
Umejitambua.
Mapema kabisa nikasema
Ukaambia mwanangu endelea.
siwezi kuaibisha, mimi nitakuwa meneja wako. Ndipo ambapo nilianza. Sometimes kukata tamaa is the best option.
Yeah.
Yes, yani
Really? You think so, Sonali? Kwa hiyo perspective.
From that perspective ni kama nimejitambua kwamba hichi hapa ifani ninayoitaka Sina kipaji au sina hiyo skill. Nina strengths zangu pengine.
Yes.
Because it's cutting your losses.
Yes.
It's basically cutting your losses.
Yeah.
Baadaye mimi kupambana tu hapa, najua kabisa nakugonga ukuta. Mara mia nigeuze nione hii nyasi naweza nikaifyeka. Ninaenda.
Mimi mwenyewe nitaka kuwa rapper, nilikuwa na jina kabisa, nilikuwa najiita OGK, Original Gangster Killer.
Definitely. Umeona? Umeona, eh?
Iliisha mapema sana.
Kwa hiyo umeona ilikuwa ni best option. Lakini kwa nini sijakata tamaa kwenye kitu ambacho nakifanya? Kwa sababu kwanza iko ina drive ndani yangu. Nimesomea finance na professional, ni professional wangu, lakini pia napenda art, napenda entertainment. Kwa hiyo sasa nafanya kazi around vitu ambavyo navipenda. Yaani ni rahisi mimi saizi hata ukiniamsha saa 7 usiku nitengenezee concept ya kumerge finance na entertainment. I know. I know. Nitengenezee concept ya kuweza kupush financial literacy. Ni rahisi kwangu. Lakini saizi hapa ukiniambia nitengenezee concept ya kutengeneza labda module ya mental health, siwezi. Lakini ukimwamsha Miss Bankable hata saa 10 usiku,
Nadia. Miss Bankable.
Yes.
yes.
Mrs. Bankable. Hello.
Mrs. Bankable.
Akiwa Mungu Bankable tulipe.
Yes, kwa ni kitu ambacho napenda na ambacho nakifanya, lakini pia imekuwa ni passion yangu ya muda mrefu.
It's your thing. Yeah.
Yes, lakini pia nimeona kuna gap in the market. Yes, kwa mfano nimekuwa nikizunguka kwenye taasisi nyingi za fedha. Last 2 weeks nilikuwa Dar es Salaam Stock Exchange, wana program inaitwa Endeleza. Endeleza ni program maalum kwa ajili ya kuendeleza, kuzisupport startups ambazo zina kwa ajili ya kuweza kupata funding. Kwa sababu huwezi ukamchukua msanii from nowhere ukampeleka kwenda kuanza kuissue share na yeye anauza share kama taasisi kubwa. Lakini kwenye programu ya Endeleza kwamba huyu msanii anaweza anataka ku release movie yake kupitia ile program, anaweza akaweza kuchukua fedha, yani kwa watu ndogo ndogo, aka launch up movie yake.
Yeah.
Sasa wasanii wengi hawajui na the taasisi kuingia kwenye wasanii hawajui the how.
Yeah. That's where you come in.
So mimi nakuja in board
The bridge.
Nice.
kwamba okay, sasa sikizeni, hii program tukiweza kuifanya katika njia hii na hii na hii na hii, tutafanikiwa. And then tarehe 26 mwezi wa 4 nimelaunch hii Pesa Talk program yangu. DSE walikuwa ni moja kati ya watu ambao walikuja kuzungumza na nilikuwa na vijana zaidi ya 300.
Yeah.
Lakini ni passion ndio ambayo inaweza kufanya hichi kitu kiweze kwenda.
Unajua mara nyingi tukiongea kuhusu passion, mimi na Nadia watu wanaona kama tunaimba vile. Na wanahisi kama tumejipata. By the way tunajitafuta bado.
Yeah.
Lakini nadhani watu wengi waga na perception kwamba mnaongea from point of privilege, right? Kwamba Michael wewe una kazi yako, Nadia una kazi yako. Podcast kama tunavyosema itulipi, matter of fact tunatumia hela zaidi kuitengeneza. So tunasema, guys, come on, what is it? Lakini nadhani leo umeeleza vizuri sana kwamba when you're passionate about something, kwanza haiwi kazi.
Yeah.
It's a calling.
Yes, it's a calling, inaacha kuwa kazi. Na kwa kuwa inaacha kuwa kazi, it becomes easier for you to work on perfecting it, you know?
Yes. Yeah.
Na kwa sababu you're not looking for money. Na I'm looking at it, I could be wrong, but naangalia zaidi nahisi kama unachotafuta zaidi ni impact kuliko pesa.
Pesa is money comes,
Pesa ni matokeo.
Pesa ni tool.
is an outcome.
Pesa ni matokeo, yes.
Pesa is an outcome na nini, lakini tunachoangalia, je, am I creating impact?
Yeah. Yeah.
Watu maisha am I creating value?
Value.
Umeeleza vizuri sana kwa maisha watu yanabadilika, maisha watu yanakuwa mazuri, and through that whatever comes, let it come
Yeah. Yes. Yes.
And oftentimes inakuja when you kama ulivyofanya umejitambua, okay, mimi rapper, I don't have that
as long as
Yeah.
skill set or ile natural talent haipo, lakini umejitafakari ukaona, okay, skill set ninayo, nimesoma finance, this is something I have the skill set, and then this is my passion, which is art.
Yeah. Yeah. Yes. Yes.
Ukavio marry the two, ukaviozesha hivyo viwili kwamba okay, how does my skill and my passion come together to create value?
Image. Yes. Yes.
Na hiyo value ninavyokuelewa ni kwamba sio value kwako wewe kwamba okay, napata monetary feedback gani, lakini na create value kwa watu na jamii iliyonizunguka kivipi? How do I alleviate pain kwa ajili ya wasanii ambao naona wanatengeneza pesa, they create value for people kwa sababu tuna enjoy their music.
Yes. Music. Yes.
Sometimes it can change your entire mood, right?
it's true, it's true.
Lakini wanaishia maisha yao towards the end, once they are wanting to now settle down, kupumzika, now miaka imeenda, wanajikuta hawana kitu. So As a nation, we did not create a support structure for them. And that's where you came in to see how do I,
Yeah.
Yes.
So, but I want to ask you this, Nadia.
bridges, which is important.
Wakati tunaongea hapo, kuna kitu uliongea kwamba I think you said something around passion and
And skill.
And skill.
skill. Ukajaribu kuzimerge pamoja na katika, do you think kwamba as well, kwa sababu ya bias, no, tunamwongelea mwanaume, do you think kwamba wanaume wengi bado tunajitafuta on those two aspects?
Well, we can't really say for certain. Lakini ni kitu ambacho wanaume inabidi tukae tujiulize, right? Passion yangu ni nini? Kama ulivyosema kwamba this, you did not initially umegraduate, automatically ijawa tu okay, naenda kupata mshahara wapi? Automatically imekuwa okay, how do I go and create my value and create purpose? Like how do I go work for my purpose? Right? And hiyo inakuinform. Kitu ambacho unaweza ukakifanya bila ya kulipwa au bila ya acknowledgement immediately. Hicho kitu ni kitu ambacho hata kama hujajua kama ni passion yako, ukijikuta unafanya kitu ambacho hulipwi, hausherekewi na watu, hamna mtu anakushangilia, alafu bado unaenjoy na unaendelea kukifanya, ujue that is your passion.
Yes.
Inaweza ikakuinform. So unaweza ukaanzia from that space kwamba sijui, mi sijui fani yangu nataka nielekee wapi, lakini kuna vitu nikifanya, yani hata msinipongeze, hata msinilipe, ninaendelea kukifanya. It's feedback kwamba that is your purpose.
Yeah.
Na purpose saa ingine Mungu anakuwekea. Kama unaelewa,
Last time.
Sio saa zingine.
unamwamini Mungu, ni Mungu, right?
Purpose sio saa zingine. Yaani purpose unajua ni nature, yani nature.
Every human ana purpose yake.
Yani purpose ni nature. Yani kila mwanadamu ana kusudi.
Has a purpose.
Kuna episode moja naja tulifanya na I think katika siku ambayo ulikuwa na busara zaidi ni siku hiyo.
Hey.
Siku nyingine huna, lakini siku busara zilikuwa on steroids. Ukasema kwamba when somebody asked you, I think I asked you, it was either me or Andrew, alikuuliza kwamba have you found your purpose and how do you know kwamba you found your purpose? Na ukasema kwamba for you ni jinsi unavyofanya kile kitu kwa urahisi. Haimaanishi ni kitu rahisi. Naomba tuelewane. Haimaanishi ni kitu rahisi, lakini unafanya kwa urahisi. Na unafanya kwa urahisi, it doesn't mean wakati unafanya it doesn't take work, ila it doesn't feel like a burden. Unaona, yani kama ukifanya huoni kama ni mzigo. Unaona unafanya kwa urahisi, una enjoy, unaifanya, ndio hicho ilichoongea. You might not be getting a lot of credits for it, but it's okay as long as unafanya, unajua yani unachofanya, hiyo iko poa. Do you feel that way kuhusiana na kazi unazozifanya wewe?
Yes. Kwanza niongezee hapo kwenye purpose afu nani. Unajua katika unavyozungumzia purpose, lazima uzungumzie vitu vitatu. Sio hivyo? Uzungumzie purpose, uzungumzie gift and talent. Lazima uzungumzie hivyo vitu vitatu. Yaani hivyo vitu vitatu ni lazima viwe. Purpose ni ile kusudi ambalo ni asili yako ambayo umeumbwa kuja kulifanya. Kila mtu, yaani umeona anafanya mental health, hiyo ni kusudi lake ambalo Mungu amempa.
Ana purpose.
Kwamba wewe sikiliza, unafika duniani kuna watu watakuwa wana changamoto za akili, kazi yako ni kutengeneza akili zao. Hiyo ni purpose, kusudi lake. Sasa ushacha purpose kwa kitu kinaitwa gift and talent. Umeona?
Zawadi na kipawa.
Zawadi na kipawa.
Au kipaji.
Yes, yes, yes.
Au kipawa, kipaji.
Zawadi ni spiritual. Alafu kipawa ni physical. Kipawa ni ability ya kuweza kutoa gift, kucommunicate your purpose out. Hiyo ndo kipawa. Sasa kipawa ni ability, ni talent sasa, talanta, talent, yes.
Kipawa ni ability. Talent.
Ni uwezo wa kuweza kucommunicate gift yako kwenda nje ili uweze kusolve problem, uweze kuishi kusudi lako.
Okay. Purpose yako.
Yes, kuchukulia mfano.
That was deep.
Yes. Yesu Kristo, sio? Tunaamini kwamba alikuja kwa ajili ya wengine, kwa ajili ya kuweza kuna, au Mtume Muhammad alikuja kwa ajili ya kuweza kunani wengine, sio hivyo? Gift ya Yesu ilikuwa ni kufanya miujiza. Kwa alikuwa na communicate ile message kupitia miujiza na kuweka mkono unapona. Ilikuwa ni gift yake. Sasa gift ni, nimesema ni spiritual. Talent ni za nje, sio hivyo? Sasa talent huwa zinakuwa developed.
Yani talent huwa zinakuwa developed. Yani talent zinakuzwa.
Zinaendelezwa au
Mm.
Yes.
zinakuzwa.
Sasa kila talent na mazingira yake ya kukuzwa. Kwa mfano spiritual talents zinakuwa developed kwa kufunga na kuomba. Ndio maana Yesu alienda mlimani
Mm.
Siku 40.
siku 40 kufunga na kuomba. Alikuwa ana develop the spiritual gift ili uweze kumanifest kwenye physical life.
Mm.
Sio hivyo? Mchoraji, mimi naweza kuwa na talent ya kuchora na communicate my messages kupitia kuchora. Inabidi niweze kusharpen my skill, my talent kuweza communicate very clearly. Sasa huyu ni naturally anapenda kuona watu wakikaa stable, kuheal people.
Mm.
Huyu kusudi lake ni kuheal.
Yeah.
Yes, kuheal souls. Ndo kusudi lake. Sasa ili aweze kuheal, moja, kitu cha kwanza anapewa gift ya calmness, gift ya utulivu, anapewa gift ya kuweza kustudy mind. Yani huyu unaweza ukakaa naye muda mfupi akwambia huyu ni mtu aina gani, that is a gift.
Yeah. It is. Huh?
Lakini sasa ili ile gift iweze kufanya kazi vizuri, inabidi aende akasomee saikolojia, kuweza kusharpen, kupata skills za kuweza kuandika, kuweza kuchora, kuweza kucommunicate katika physical reality. Sasa wengi ambao wana gift, wana makusudi wanayajua, kwa sababu kusudi huwa linadai. Yani kusudi halijawahi kukaa kimya.
Mm.
Yani kusudi bro, yani unaweza ukalewa, yani ukawa mlevi, ukirudi nyumbani ukikaa mwenyewe chumbani, kuna kitu ndani yako unatamani ukifanye kwenye jamii yako, kwenye familia yako, kwenye nchi yako. That is your purpose. Yani mwenyewe tu pale kitu akijakaa sawa, I need to solve it. That is your purpose. Yani siku ambayo kusudi linakuachia ni siku ambayo tumekufukia. Ndio maana nakwambia kapumzike kwa amani, kwa sababu dunia imejaa tabu na dhiki. Yes. Kwa sasa yes, kwa lazima uweze kudevelop.
Go rest in peace. Yeah.
Ndio maana kwa mfano mtu ambaye ni kiongozi anaona nchi yangu imejaa rushwa, I need to change. Wewe ni leader. And technically wewe una kusudi la uongozi.
Mm.
Sasa ili uweze kuongoza you need a skill ili uweze kuongoza.
Mm.
Yes. Kwa hiyo mimi ndani yangu ninavyokuambia, na phase mimi napenda spiritual life. Yani technically, yani mimi babangu alikuwa mchungaji. Na that purpose is hunting me. Na I know. Yani najua kabisa this purpose is hunting me. Lakini sasa lazima iende kwa phase. Hapa kipindi na miaka 18 mpaka miaka 35 hapo damu inachemka.
Mm.
Sio hivyo, damu inachemka, sometimes siwezi kujicontrol na waweka watu mikia, afu naanza kusema Yesu Mungu sio Mungu anaweza mwanangu ananikaushia.
Haiwezekani. Unantania.
Yes, kwa hiyo nitapofika kwenye maturity kwamba nilikuwa namuuliza technically nawezaje control emotions za hasira, nilikuwa namuuliza nje
Mm.
Yeah.
kabla ya nini, nawezaje control emotions za vitu fulani. Kwa sababu sometimes sisi tunapokuwa tunakuwa, sio hivyo, ili usimwaibishe Mungu ambao unamsema au usimwaibishe nani ambao, inabidi ufike moment kwamba now I can control.
Yeah.
Yes, kwa sababu hata mnamsoma Moses kwenye Koran, kwenye Torati, na sisi tunamsoma. Kitu ambacho kilimfanya Musa asiingie nchi ya ahadi ni hasira. Amefika Mungu akamwambia usipige ule mwamba, akaenda akaupiga ule mwamba. Mungu akamwambia ichungulie nchi ya ahadi ile pale, utaiona, lakini pale uzami.
Uendi. Uviki.
Kwa sometimes leaders, artists with talents, makusudi yao au uwezo wao kufanikiwa kwenye nini huwa upo controlled hapo kwenye hisi nani.
Mm. Mm.
Nataka niulize kitu kimoja. Moja kati ya vitu unavyofanya, unafanya kazi kwa karibu sana na wasanii, right?
Yeah.
Na katika makundi ambayo mara nyingi yanaathirika au yanaathirika zaidi na swala zima la afya ya akili, hatuwezi kuwatoa wasanii for a lot of reasons.
Yes. Yes.
Inawezekana kutakuwa kuna swala la lifestyle, kutokana na maisha ambayo anaishi, kwa matokeo yake anakuwa hivyo, either kutumbukia kwenye vitu kama vilevi, substance abuse, a lot of tabia ambazo sio sahihi, addictions na vitu kama hivyo, na ni kutokana na maybe inawezekana lifestyle,
Mm. Addictions. Mm.
Yes.
right, na life choices. Hiyo moja. Lakini pili ni swala ambalo unagusia la pesa, right? Na mara nyingi ukiwa kwenye kilele chako cha ubora, nahisi unaweza ukahisi kwamba utakuwa kwenye ule ubora milele. Kwa hiyo you really don't get time to think ahead na kusema kwamba for rainy days, kwamba sasa hivi niko kwenye peak lakini itakaa milele. Kwa namna gani naweza nikachukua hichi kidogo nilicho nacho nikiweke vizuri ili Huko mbele na yakitokea ikitokea, tunajua story kibao za watu ambao walikuwa ni wakubwa sana, lakini sasa hivi wana struggle kweli kweli, na inapeleka kwenye swala zima la changamoto za afya ya akili, na inakuwa mbaya zaidi kwa sababu sisi kama jamii bado swala zima la afya ya akili ndio maongezi kidogo sasa hivi
Yeah. Yanakuwa.
Imeanza.
yanakuja, lakini hata maongezi yenyewe bado yapo kwenye baadhi ya seko ya watu ambao either wanauelewa au wanaufahamu. Bado wananchi walio wengi sana hichi sio kitu ambacho wanakielewa kwa ufasaha. Nataka nikuulize swali kwako. Na again, men, men, men. Kwa tunazungumza kiume na tunazungumza na wanaume kweli kweli.
Yeah. Kiume. Yeah.
Unadhani kabisa kabisa kwa mtazamo wako na kukaa kwenye industry ya mziki namna gani, unadhani matatizo mengi ya afya ya akili kwa wasanii ni ya kujitakia? Kwa sababu jamii inajaji hivyo.
Sio kweli. Hamna mtu ambaye anajitakia kuwa na afya ya akili. Yaani hamna mtu ambaye anaamka asubuhi anataka pain.
Changamoto.
Kila mtu anataka relief, kila mtu anataka aishi fresh. Kitu kimoja ambacho jamii inashindwa kuelewa au kutafsiri vizuri. Unajua mtu yote, yani sio msanii. Unajua wasanii ni representation ya watu wengi ambao wanaonekana, lakini kuna hata watu wa normal wa kawaida, kuna ambao wanakuwa na kigenge chake, anapata hela baadaye na anakausha. Changamoto ipo kwamba wasanii sometimes jina linaanza kuja kabla ya hela. Yani umeona kwa mfano hapa leo, sio hivyo? Tumzungumzie Dogo Pattern. Sio hivyo? Ana trend size, sio hivyo? Kwamba ghafla mzee Zuchu kamuona mimi kamchapa remix size ndio ana hit song ambayo inafanya vizuri. Sio hivyo? Jina silipo. Lakini unaweza kukuta hajaokota kiasi hicho ambacho cha kuweza kumaintain jina.
Bado hajapata hizo hela.
Hajapata hiyo hela. Sasa jina likishakuja kabla ya hela, usipopata watu ambao wanaweza kukusimamia na kukuongoza vizuri, ndio inapelekea kwenye vitu kama hivyo. Kwa sababu gani? Kwa mfano, jina limekuja, si ndio hivyo? Unataka uli maintain lile jina, si ndio hivyo? Sehemu ambayo zamani ulikuwa unaenda kwa shilingi 700, huwezi kwenda kwa 700 tena. Yaani kama ulikuwa unapanda daladala, sasa siwezi kupanda daladala, mimi ni brandi. Kwa hiyo inabidi nichukue hapa kinani changu mzee, niluke.
Yeah.
Umeelewa? Kwa expenses zinaongezeka. Kama ulikuwa unaenda kunyoa kwa mwanao tu kitaa buku mbili, sasa umekuwa brand, inabidi barber shop nini, marketing master ujichole chole. Umeona? Yeah.
Cutting master ndio nini? Ndio sehemu za kwenda kunyoa. Unaenda kwa cutting master.
Na mwanangu mmoja hivi ni ndo cutting master ni yes, ujinyoe huko ujichole chole, kwa expenses zinaongezeka.
Okay.
Zinaongezeka.
Sasa expenses zikiongezeka, na hujatengeneza njia nyingi za kuweza kujiingizia kipato, kwa unajikuta unaishi beyond your means. Sasa kama unaishi beyond your means, hapo sasa ndio changamoto ya afya ya akili ambapo inaanzia. Kwa sababu kama zamani ulikuwa kwa siku unaweza kutumia shilingi 10,000, sasa hivi unatumia 100,000, lakini kipato chako ambacho unakipata aki exceed 100,000 kwa siku inakuwa issue. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, wasanii wengi wanapokuwa kwenye prime time, wana issue moja ambayo naweza kusema kujisahau. Yaani kwa sababu unapokuwa kwenye prime time, dili nyingi zinapigiwa, unapigiwa simu, wewe mwanangu njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa. Kwa hiyo unakuta kwenye ile moment kwamba umepigiwa simu njoo sehemu fulani, kwamba dili zimekuwa nyingi, sometimes huwa wasanii wanakataa hela. Nachukua tu mfano, mimi jana kuna comedian nimepata dili ya kutengeneza nani ya mambo ya yes. Nikapigiwa, nikawa nimempigia simu msanii mmoja hivi comedian. Sio wa muda mrefu sana, lakini kidogo sasa anafanya vizuri. Before kama miezi 4 nyuma ulikuwa ukimcheki anakufanyia zile ndani zako za digital kwa 500,000. Nimempigia simu jana nikamwambia sikiliza, mimi sijajua mwanangu miezi 4 iliyopita nilikuwa nampa 500. Wewe mwanangu nina kazi hapa. Inabidi tushoot kesho Jumapili. Nina kazi hapa, inabidi tushoot kesho. Kuna mlio. Ah, mwanangu ngoja niongee kwa na timu yangu. Ameongea na timu.
Management imeingia.
Yes, imeingia management. Baadaye amerudi. Ah, mwanangu mlio mdogo mwanangu, njoo wapande mpaka 2.5. Kaambia sikiliza bro. Hela iko fixed, iko mfuko wa shati. Umeelewa?
Inatakiwa itoke ije kwako.
Yes. Chukua hii milioni, nenda hata kanunue kiwanja Temeke kule ndani ndani, au kanunue kiwanja huko Mburahati huko si wapi huko, kanunue kiwanja cha milioni kiweke pale. Baada ya miaka 5 hicho kiwanja utauza milioni 10. Sana asset. Hiyo jambo la kwanza. Akakataa mlio, nikamwambia basi ngoja, nikabidi niongee na Deal. Nikamwambia sikiliza Yes.
Wenye deal alikuwa anamtaka yeye.
Nikamwambia sikiliza, jamaa amefika hapo. Akasema basi mshushe at least 1.5. Nikamrudia mwanangu, sikia sasa, unajua sasa kuna zile za kisela mnaongea, sikiza mwanangu, nimeongea nao wamesema ule mlio utabaki pale pale. Utaokota wote, si ndio hivyo?
Yeah.
Kama payment yako, afu watakuongezea 500 kwa sababu umesema una timu yako, hii itakava transport yenu na kila kitu, ule mlio utakuwa fixed pale pale. Bado akakataa. Nikamcheki mwanangu mwana hapa kwenye nipo, alikuwa ananipigia simu. Yeye anafahamiana wengi.
Yeah.
Akanitafutia mwingine ambaye ni mkubwa zaidi yake. Yaani baada ya saa 1.5 yeye akaokota mlio. Kwa hiyo wanapokuwa kwenye prime time, wanapokuwa wanapigiwa hizi simu nyingi sana za kazi, ndio najua kuna kujibrand.
Na value inapanda pia.
Lakini yes, value inapanda. Lakini kuna zile anakupigia mshikaji. Yaani mimi kwa mfano sasa Michael nipigie mwanangu, sema kuna kimeo cha 200 hapa.
Yeah.
Kama sehemu ambapo upo unaweza nikaja kwa shilingi 7,000.
Yeah.
Anakuja mwanangu, napiga 200 na 7,000 na wakona baada nachukua 150. Kama sitotumia mimi na watoto wawili, tampata mtoto wangu. Kwa hiyo kwenye hii swala kwamba wanapokuwa kwenye prime time, kwamba wanajua kwamba ile prime time italast kwa muda mrefu. It's true sometimes Diamond amelast more than 20 years. Lakini strategy yake kuweza kulast pale ni sio mchezo.
Ndio maana amekuwa exceptional. Yeah.
Yes, amekuwa exception, ni investment kubwa na team kubwa nyuma. Umeona? Kwa hiyo hii moment ambayo upo kwenye prime time, kwamba as long as haikuzalilishi, as long as haikuvunjia heshima, chukua. Mo Dewji, Bakhresa wanachukua shilingi 50 50 street, wewe unakataa 1.5 mzee wangu.
Values, man.
Yeah.
Values, man. Values, man. So, Ebenation.
Yeah.
Nataka turudi kipindi ambacho tulikuwa tunapigia na simu na wewe.
Yeah.
Kuna siku tulifanya Nadia, you went around, I think ulikuwa kwenye honeymoon au ulikuwa umesafiri, whatever. Tulifanya episode moja na my guy anaitwa Paul Masele. Paul Masele alielezea kwamba alipitia changamoto ngumu sana. Yeye aliacha kazi akaenda shule, baada hapo yeah, na ndio narudi hapo kwenye point.
Niliangalia hiyo, yes. Yeah.
So akawa anaelezea kwamba wakati anauza vitu alikuwa anafanya shughuli za UMC. Kwa jamaa alikuwa amenunua mablazer yake, yani proper, amenunua huko Mwenge 150,000 ngapi ngapi. Sasa nyumbani hali mbaya, huwezi kuwa una hali mbaya afu na makoti yamekaa tu. Kwa akapeleka Karume kwenda kuuza. Sasa amefika Karume, kumbuka kanunua 150,000.
Yeah.
Katembea kutoka Kinondoni mpaka Karume pale. Fika Karume, jamaa kama mimi nanunua kwa 20,000.
Unanitania.
Unaona?
Sasa bora wewe.
Sasa ndio narudi hapo hapo.
Acha ziendelee kukaa ndani ya kabati.
Unaona? Jamaa akamwambiaje? Wewe unapokuja kuuza Karume, nikinunua haya, unategemea nitauzia watu laki laki? Siwezi. Babu, sio target yangu ya Karume.
Ndio.
Yaani kama mtu anaweza kununua laki, hawezi kuja Karume kununua hii. Unaelewa? Anaweza, kama anaweza kununua kwa laki, ataenda kununua uliponunua wewe. Unaona? Lakini jamaa akasema hivi kweli ni wakuuza vile. Akafanya ulichosema. Akayachukua, akatembea tena kurudi kwake Kinondoni. So baada ya episode kuruka, Abel akanipigia simu na akaelezea hiyo incident. Lakini akapiga story yake ya decoder. Hebu tuelezee hiyo story ilivyokuwa.
Nilikuwa na kifurushi, nimenunua decoder yangu ya Azam ile mwanangu.
Yeah.
Napigwa sana siku hiyo mwanangu, alafu dogo na mtoto mdogo ndani. Huyo dogo inabidi apate chochote. Nimetoka zangu nje, nikaenda kwanza kitaa. Nimefika kitaani nataka niuze decoder ile. Mwanangu nimefika, yani nimefika pale, mimi najua yani decoder yani labda hapa nimefeli sana, jamaa akanipata 50.
Yeah.
Oya, nimefika pale mwanangu, jamaa ananiambiaje, unajua nakupa buku 3.
Tuna tabia mbaya hizo.
No, jamaa yuko serious kabisa.
What is that offer?
No, kwa sababu tuna tabia ya kumuona mtu kwenye shida, tunataka kumlalia kweli kweli.
Unamuexploit.
Yes.
Oya, decoder mpaka leo iko. Yaani buku 3. Yaani rudi nayo.
Ulirudi nayo?
Ikabidi nikasema labda decoder amenichukulia poa.
Poa.
Nilikuwa na compressor la friji.
Yeah.
Nimenunua jipya, limefungwa afu halijatosha. Nilikuwa nimenunua kama 150 na kitu.
Yeah.
Nimelibeba zangu ile compressor lile. Unajua wale watu ambao wananunuaga chuma chakavu wale.
Square.
Ni jipya, ni compressor ni jipya. Yaani mimi najua kwamba hii sasa hii ni jipya kabisa nili mwanangu. Jamaa ananiambia wewe sikia hii nakupa buku.
Serious.
Bro, sikudanganyi. Nakupa buku.
Kwa mfano buku ni shilingi 1000 jamani.
Yaani elfu moja, yani kitu cha 150,000, jamaa ananiambia nakupa buku. Nikabidi nirudi nalo nyumbani.
Na hapo ndipo ambapo nikainua simu, nikajua na bro.
Kwa kweli isiwe shida.
Ikabidi nikamchana ukweli, bro sikiza hapa nimetoka zangu na dishi hapa, muona ananiambia anaingia buku 3. Kwa bro fanya namna. Bro kaambia mimi nakuelewa mdogo wangu. Akasema mimi nakuelewa. Alafu sasa mwanangu hapo, mwanangu nimetoka home. Unajua sisi wanaume sometimes ukipitia magumu, ukikaa na mwanamke huwezi ukalia.
Uwezo ukalia. Na saa nyingine unahisi hawezi kukuelewa. Saa nyingine.
Sio saa nyingine, most of the time huwa
Most of the time.
Yeah, wanawake wengi hawatengenezi hayo mazingira mtu kuwa na uwezo wa kuwa just vulnerable kama hivyo.
hakuelewi.
Sadly.
Na kuna na ukiachia hiyo, wanaume wengi wana hofu ya wenyewe kuwa vulnerable kwa sababu it will be used against them.
Sadly. Kwa sababu experience ni
Yani
Definitely.
tusidanganye, kuna wanawake ambao ndio yani wataichukua hiyo vulnerability alafu itakuwa fimbo itayokupiga baadaye. Ndio kuna wengine ambao wanatengeneza nafasi wewe kuwa vulnerable na kukushauri na kukufariji na kumsaidiane wako, lakini wengi ni wanachukua kama hapo hapo ndo atakupigia, anaweza akakupiga hapo hapo au akaisave hiyo information for later.
Yani wachache sana. Yani kuwa vulnerable mbele ya mwanamke ni sawa sawa na kuvuja damu karibu na shaki.
Sadly.
Kwamba papa
Yaani karibu na papa unavuja damu akuachi.
akuache na
Kwa sababu ndio maana mimi nilikuwa natoka pembeni nazunguka nyuma nalia, yule mwanaume sijue, nikwambia nilikuwa sijalia eti nimetoka yani uongo. Nilikuwa nazunguka nyuma nalia. Nikilia nachukua simu yangu na scroll. Kiangalia wale wanangu wa ukweli wote washapiga mizinga. Hapa mbaki nani? Siku nimeangalia hapa kabaki Michael hapa. Wewe bro, isiwe tabu. Yaani kwanza nilikuwa naomba Mungu. Naambia Mungu sikiliza, Mungu najua upo na kutuma. Nenda kwenye moyo wa yule mtu nikiongea. Na kwa hiyo 70%, 80%, 90 nilikuwa nikiwapigia wanangu. Mimi nimeishi kwa wanangu. Yaani kipindi cha hustling. Wanangu wamenivusha. Yaani kama bro sina kitu, siku ile nakumbuka nitumia 50. Yaani siku ile kwa amenitumia kama B hivi mwanangu.
I don't know, mimi naelewa kwa sababu mwenyewe kuna kipindi ambacho nakwama watu wanakuvusha na
Afu sasa hamna muda mzuri kama pale nikutumie namba gani? Kwa sababu sasa pale nina namba mbili, namba moja ina deni.
ina deni.
Yaani na
Na siku zote siku hizi kwa unamtumia mtu hela lazima umuulize nikutumie wapi.
Ipi?
Don't assume. Mambo ni mengi mjini. But nachokwambia, na ngoja nikwambie kitu kimoja. Huwaga nasema kwamba kama wanaume tuna jukumu la kusaidiana. Na hichi ni kitu ambacho natamani wanaume wote tujue. Yaani you should be your brother's keeper.
Yes.
Lazima umsaidie mwanaume mwenzako nao.
Hata mwanamke.
Hata mwanamke. Lakini sasa kwa sababu hapa si wa binafsi, wanawake tunasaidia sana.
Saidie binadamu mwenzio.
Kwanza wanaume kusaidia ni jukumu letu. Kwa hiyo ni sio favor, right? Lakini and I'm saying this kwa sababu tunaishi katika na hiyo swala ndio msingi wa concept zima ya men, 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 right?
Yes.
Tunaishi katika jamii ambayo bado inamwangalia mwanaume katika nafasi tofauti. Na inawezekana ni matokeo ya namna tulivyoishi huko nyuma, which is okay. You know, it is what it is.
Yeah.
Na mwanaume ni provider, ni protector na nini, hayo ni majukumu ambayo hayatoki.
Yeah.
Yeah.
Lakini lazima tukubali kwamba hii ni phase, ni mchakato. Unaona kwamba I cannot be a provider at 18. Au naweza nikawa, lakini uwezo wangu wa kuprovide nikiwa na miaka 18 na wa kuprotect ni tofauti sana na uwezo wangu wa kuprovide na kuprotect kwa miaka 35.
Yes.
Unaona? Kwa lazima tuende katika hiyo phase now. Kwa wale ambao ni mabro, lazima tuangalie wanaokuja.
Yeah.
Yaani hicho should be a responsibility.
Yeah.
It should not be kitu ambacho tunachukua too lightly. Yaani mimi lazima ni responsible kukuangalia wewe kwa sababu kuna watu ambao wako responsible kuniangalia mimi.
Yeah. It's true.
Unaona? Kuna watu ambao mimi leo nikikwama naweza nikawapigia wanivushe.
Yeah.
The same ambao mimi najua kuna watu wakikwama watanitafuta mimi.
Yes.
Na ni lazima ni embrace hicho kitu. Yaani ni lazima mimi Michael nikubali hicho kitu.
Yeah.
Kwamba yes kuna watu, kwa sababu wewe pia kuna watu wanakuangalia ujue.
Definitely.
Ndio.
Definitely.
Na ni lazima kama wanaume we have to come to terms with that.
Yeah.
Na we have to know, lazima tushikane na kujua hii chain iko hivi. Ndio maana kuna siku nilikuwa na chat na I think naibu waziri alikuwa anamuongelea.
Yeah.
Kuna siku alinitumia kitu kimoja Mwana FA kuhusiana na mambo concept zima ya mental health. Tukawa tuna chat. Tukawa tunazungumza umuhimu wa wanaume ku open up, right?
Sasa tukawa tumefikia, ikafikia kipindi nikasema wana inabidi tuongee. Yaani wana kama wanaume lazima tuongee. Akaambia it's true. Tatizo tu sasa hivi wana vifua.
Yeah, of course.
Na hiyo ndio changamoto. Yaani kwamba mimi niongee na mzee hapa tunajua hili hata kama hata nisaidia, hata kama hata toa shauri basi liweke.
Yeah.
Unaona eh? Lakini sasa sometime wanaume pia tunageuka, tunaenda kuwauza wenzetu, tunatoa siri za kambi na nini. So as a result watu wanaona tu acha nikomae na yangu kwa sababu siwezi nikaongea na jamaa akanisaidia, ambayo inakwenda kinyume na purpose ya kuwa mwanaume. That's what I strongly believe in. Na ndio maana kila siku nasema it takes a village. Yani you have to be your brother's keeper. Lazima uweze kumsaidia mtu. Na kama uweze kumsaidia financial, unaweza kutoa kwa ushauri.
Guidance, direction.
Unaweza ukatoa guidance.
Yeah.
Inawezekana mimi naweza nisikusaidia wewe, lakini I know somewhere ambapo unaweza ukaenda, mtu atakusikiza, mtu atakusaidia. Inawezekana una changamoto ya mental health, unahitaji therapy. I cannot pay for your therapy. Or you cannot pay, lakini maybe namjua Nadia. Kwa mimi na Nadia naweza kuweka arrangement kwa Nadia, sikiliza kuna 1 2 3, do 1 2 3, afu mimi na wewe, and you know those kind of things, and that's the essence of connection na kusaidiana kama wanaume, and it is super important we stress it.
Yeah, lakini unajua it's true, inabidi tusaidiane, lakini lazima ujue sio kila mtu ameumbwa kwa ajili ya nani yako wewe.
Of course.
Umeelewa?
Hapo mimi nakuwa naiva au vipi? Hapo mimi nahisi nazungumza katika dunia ambayo utopia.
Yes, yani yes, yani sio kila mtu. Unajua katika hii nani ya maisha ambayo tumeumbwa, sio kila mtu ni mtu ambayo yupo kwenye ruti yako. Ndio maana wewe kuna mtu mwingine leo, kwa nini umefahamiana mimi labda hujafahamiana na mtu mwingine ambaye yuko mtaani?
It's true.
Kwanza unafahamiana dunia nzima, wote ni washikaji zako.
No, haiwezekani.
Lakini wewe kuna mtu ambaye ni rafiki yako kabisa, ni mmoja. Hiyo technically hiyo iko since then, sio leo tu. Changamoto ya leo kwamba hatujui nini cha kumwambia nani. Ndio maana Yesu alikuwa na watu 12 tu. Sio hivyo? Lakini alikuwa akienda kufanya ile mission ile ambayo ni kubwa, alikuwa anabeba watatu. Yesu alipoenda kumfufua Lazaro alienda na wanafunzi watatu tu, 12 walibaki nje. Kwa nini alibeba wale watatu? Kitu cha kwanza level of faith. Sio hivyo? Kwa sababu angebeba wale wengine, yani kipindi anafufua hawi, oya afufuki yule. Sio
Tunapigwa.
Anakudiscourage.
tunapigwa. Mara kwa nani? Sio alivyoenda mlimani kukutana na Musa na Elia.
It's true. Mlimani. Naelia.
Tujenge vibanda vitatu, walikuwa wangapi?
Watatu.
12 walikuwepo wapi?
Wengine walibaki.
Sio hivyo? Even Musa alivyoenda, Mungu alipokuwa anamwambia kwamba Mungu, unajua Musa alikuwa anamkatalia Mungu kwamba huu msalaba mimi siwezi kubeba. Mungu akamwambia tulia, shuka pale chini kuna mtu anaitwa Haruni.
Haruni.
Sio hivyo? Yule Haruni mimi yani ndio utakuwa kinywa chake. Mimi nitakuwa nasema na wewe utakuwa unamwambia Haruni, Haruni anaongea na watu.
Haruni ndio kuongea.
Kwa nini hakuambia watu wote? Sio hivyo? Yoshua alikuwa na mwenzake, walikuwa wanaenda in pair. Sio hivyo? Walikuwa wanaenda in pair. Mtume Muhammad alikuwa na maswahaba wake, watu ambao walikuwa wanatembea na kuchukua kila mtu. Sasa changamoto ya saizi kwa sababu ya maendeleo ya teknolojia na kila kitu, tunaamini kwamba kila mtu ni kila mtu.
Tunabeba kila mtu. Yeah.
Sasa ni lazima ustadi katika marafiki zako, katika washikaji zako, katika cycle yako. Inawezekana hata mwingine asiwe hata brother yako kabisa, lakini akawa ni mtu ambaye anaweza kusaidia, kwa sababu in life tumezungumzia kwenye purpose.
Yes, true.
Purpose yoyote ambayo iliumbwa, Mungu ameumba purpose na destiny helpers. Yaani kuna watu ambao inabidi watu help, watusaidie kuweza watuvushe.
Watuvushe.
Yesu mwenyewe kuna moment alichoka, ikabidi abebewe ule msalaba na destiny helpers kwa ajili ya kuweza ili kusudi litimie.
Yeah. Yeah. Okay.
Sasa sio kila mtu akumwambia kila kitu.
That was the pen.
Yaani kuna mtu mwingine ni mshikaji tu, labda mmekutana, oh, mwanangu fresh, mwanangu tuzungumzie muziki, mtapiga muziki pale nini, kama kuna glass of wine mtakunywa, kama kuna maji mtakunywa, mtapeana tano fresh. Sio hivyo? Kuna mtu mwingine level yake ya pili, kwa sababu lazima utengeneze level, cycle tatu. Kuna cycle ya watu ambao mnajuana tu kwenye maisha ya kawaida kwamba Michael anafanya Men Men Podcast, anafanya hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, huyo ni level ya kwanza. Kuna watu wengine ni level ya pili kwamba hawa ni partners wako kwenye mambo yako ya kibiashara.
Kwamba wewe utazungumza tu biashara na kila kitu na kila kitu, tutaishia hapo. Lakini kuna watu level ya tatu ni level sasa ambayo ina involve wewe na intimacy yako. Wewe anaweza kawa mke wako, anaweza kawa ni you are very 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 good, good friends, and that cycle needs to be very tighter.
Very tight, yeah.
Yani kwamba wanaweza wakawa wawili watatu, lakini huyu ni mwanangu, mwanangu, tunafanya hii mission, tunafanya mission. Sasa usipojua ni unashare na mtu katika cycle ipi, inawezekana issue ambayo ni ya intimacy ukashare na mtu wa
Nani unamweka wapi?
Ikaleta nje.
nje.
Ukamtafuta Michael.
Ukamtafuta Michael.
Yeah.
Wewe mwanangu, sikiza mwanangu. Ah, mwanangu ah. Anajua kumbe mwanangu, kumbe mke wake marage ya Mbeya. Kesho namkuta hapo ghetto na mke wako.
Yeah.
Umeelewa? Kwa sababu umeshare naye kitu ambacho ni cha ndani.
Yeah. Yeah.
Umeona? Lakini kuna kitu kingine ambacho cha biashara. Umeshare na wife. Sababu sometimes nakwambia ukweli. Sometimes hata hizi deal. Unaweza wewe sasa umepanga na Mrs. Benkabo hapa. Labda mfanye biashara fulani. Sio hivyo? Akitoka nyumbani biashara inaweza kuwa very, yani hiyo mkifanya kesho kutwa ni tobo. Kesho akirudi labda au jioni akirudi nyumbani wanapiga, ah, tumefanya podcast, ah, nimekaa na Michael sasa. Tunazungumza mambo tunafanya biashara hii na hii na hii na hii na hii na hii na hii. Sasa kuna issue mbili. Kama jamani muelewa kwamba ataambia okay, this is good to go, how can I support? Anataka kujua zaidi, lakini kama jamaa ana wivu, hawa anataka hichi kitu na ita involve wao ku travel, hapa mwanangu nitaibiwa. Hii biashara haiwi. Sasa yes.
Amwendi popote. It's true. It's true.
Nilikuwa na kipindi nasimamia wasanii, nilikuwa nikipigiwa simu ya show, jamaa akiniambia nikaongea na mke wangu, mimi naambia shika, hamna show hapa, tufanye mambo mengine.
Na ni kweli.
It's true, nilikuwa na show zote. Yaani jamaa akiwa mwanangu sikiza, msanii wako kesho kutwa kuna nini fresh, ana ratiba yako fresh. Sasa ndio kazi yake.
Na huyo msanii hiyo ndio kazi yake.
Kwa hiyo jamaa nilikuwa na Young D anaweza kashuhudia kwamba tunapigiwa simu ya kwenda kuperform kwamba wewe mdabi mje Zanzibar. Okay fresh, okay. Kwa hiyo kila kitu fresh fresh. Sasa sikia mwanangu, saa ngapi hiyo? Hiyo saa 12 jioni. Kesho asubuhi tuna close hii deal. Kwa hiyo nitaongea na nini nini asubuhi. Naambia bro, usiende nyumbani. Hamna show hapo. Kwa sababu akishafika nyumbani, akishakaa na mke wake, kuna opinions zitakuja. Kwa hiyo sasa ameenda kushare issue ya biashara, si ndio hivyo? Kwenye cycle ya pili, ameenda kushare kwenye cycle ya kwanza ya intimacy.
Lakini unajua unachoongea, you're dropping a lot of wisdom here. And ni kitu ambacho watu wengi tuna, I would say we go through it, right? In the sense kwamba, so ideally una assume just because somebody is your life partner.
Yes.
Yeah? Sio
They can wana kifua cha kuhandle all the data.
yote.
Yes.
Yes. Na waga nasema kwamba mistake tunayoifanya ni kwamba nadhani tukiwa na life partner zetu tunasahau kwamba ni binadamu, tunawaweka tunakuwa na expectation kubwa sana na wao.
Yeah.
Kwa kusema kwamba ni binadamu, wana struggle zao, wana insecurity zao, wana vitu walivyopitia, wana beliefs zao.
Ndio.
And sio mbaya kwa wenyewe kutokuwa, yani naweza sio mbaya kwa sababu inategemea tukio, yani it's okay wenyewe kuwa tofauti na wewe as long as kama umetafuta namna ya kuweza kuishi nao kwa namna hiyo.
Yeah. Yes.
Lakini sasa tatizo linapokuja kwamba tunaanza kupima mapenzi kwa namna ambavyo nakusikiliza wewe na kufanya unachotaka wewe, ambacho inaweza ikafika mpaka sasa kwenye issue za kazi na issue za maana na vitu kama hivyo.
Yes. Yes.
That's where the challenge begins.
Yes.
Na ndio maana sasa wazee wetu walikuwa wanapiga kimya issue zao.
Definitely.
Yaani wazee wetu wengi issue zao walikuwa wanajua wenyewe tu.
Wewe unadhani kwa nini Yesu alikuwa akimponya mtu anamwambia usimwambie mtu? Au ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo chapter 6 yote is about secret. Yaani ufalme wa Mungu na ufalme wa biashara yote unaendeshwa kwa siri. Sio hivyo? Ndio maana anakuambia kwamba ukienda kutoa sadaka mfuko usijue, iwe ni siri.
Mkono huu usijue, yani
Sio hivyo? Ukifunga oga mtu asijue.
sio kila mtu ajue.
Kwa nini Mungu aliamua kufanya vitu ni secrets? Kwa sababu katika ulimwengu ambao tunaishi tunaamini pia kuna ulimwengu mwingine wa shetani. Sio hivyo?
Of course, kama unaamini katika Mungu lazima ujue kuna
Yes. Sasa kama unaamini katika shetani, sometimes when you drop a positive kisu kwenye mind au kwenye akili ya nani ya mtu wako wa karibu, kwamba inawezekana asiwe anakataa yeye akawa possessed.
Hiyo shetani.
Kwa sababu mchukue mfano, Yesu alikuwa anauliza wanafunzi wake, nyinyi mnasema mimi ni nani? Jana yake hiyo.
Watu wanasema mimi ni nani?
Mimi ni nani? Petro akatoka na madini pa watu wanasema wewe ndio nini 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 nini. Yesu akamwambia Mungu amekufunulia.
Kwamba sio wewe.
Yani sio wewe, yani kwamba mwana ameongea madini, yani mpaka Yesu yo.
Sio wewe, Mungu amekufungulia. Kesho yake sasa Yesu akawa anawaambia, sikilizeni, imenipasa mimi kufa, imenipasa mimi kuondoka. Yule ambaye jana aliambiwa kwamba oya Mungu amekufungua akasema, oya sikiliza, hapa mwanangu ufi.
Petro aliweka mguu chini.
Petro akaweka mguu chini, hapa mwanangu auondoki, hapa mwanangu nani? Yesu akamwambiaje? Shetani toka.
Toka.
Yule ambaye jana Mungu amekufungua leo amekuwa possessed na shetani, hayuko na Jesus.
I say, that's very true.
Kusema leo kwa sababu katika hii life perspective ni mbili always. Kwa hiyo sometimes mimi naweza nikawa nikakukosea wewe, sio mimi nimekukosea, sometimes nimekuwa possessed. Yes, na spirit imeingia ndani yangu can drive. No matter sometimes inaweza bahati mbaya najua nyinyi hamjacheat kwa sababu mmeoa, labda mimi nitokea nimecheat. Shetani aliniingia. Sikuwa mimi, ilikuwaje?
No, na watu waamini kwa mtu kwamba shetani akupitia. Sema tu hata naisigi ni sound.
Yeah.
Lakini it is really, really true.
No, hata kwenye Islamic psychology perspective tuna different layers of nafs. Na kuna moja ambayo nafsi shaitan.
Yes.
Inaitwa nafsi shaitan. Hiyo ni sio wewe, ni shetani anaku kwa,
Yes.
Anakumarinate.
yes.
Yes.
And so inakuinfluence sasa kwa sababu.
Yeah. Wow.
But ndio maana inatakiwa ustrengthen nafsi yako nyingine ambayo ina believe inamwamini Mungu na inamfanyia kazi, inamtumikia Mungu, ili unaiwezesha ile inakuwa
Yes.
Na power.
ina power ili ukabiliane na ile nafsi shetani ikikuingia, unaweza ukaiona, unaiblock.
Na block.
Lakini kama your belief in God na ile imani yako haiko strong sana, hujaikuza, then ni rahisi ile nafsi shetani kuku influence. I mean, that's from the Islamic psychology perspective.
Na it's true, na nafsi hiyo hiyo nafsi shetani ina nguvu zaidi kwa sababu inaoperate katika ulimwengu wa mwili. Ndio maana hata maandiko yanasema yes, na dunia anasema kilicho cha mwili kimezaliwa katika mwili na nia ya mwili ni kifo.
Yeah. Na dunia.
Si ndio hivyo? Kwa hiyo hiyo nafsi shetani ina operate katika ulimwengu wa mwili, na sisi tunaishi kwenye ulimwengu wa mwili 70%. Sisi ni spirit ambao tunaishi ndani ya mwili na tuna nafsi.
Yeah.
Sio hivyo? Kwa hiyo hii nafsi ndio ina hizi emotion, emotion ni energy in motion. Si ndio hivyo? Kwamba mimi nitaongea kitu kitatengeneza energy, energy itakufanya uwe kwenye motion or act. Si ndio hivyo? Sasa usipoweza kuitrain, si ndio hivyo? Your spirituality ambayo ndio really you, kwa sababu huyu mwili ukishaondoka tunakuweka pale tunasema mwili wa Michael. Kwa nini tunasema mwili wa Michael? Maana Michael mwenyewe yupo.
Sio Michael.
Si ndio hivyo?
Yeah.
Sasa usipoweza kumtrain Michael, si ndio hivyo, kuweza kudrive huu mwili, si ndio hivyo, unakuwa ni kama dereva ambaye hajui direction. Yes. Kwa hiyo ukishaweza kuitrain kwamba direction, dereva anajua kwamba it is not a direction. Unajua, yani hata saizi ukienda ukimfanyia mtu baya, ukirudi home nafsi yako ndio inakushtaki, sijamfanyia kitu sahihi. It's nature.
Yeah, we know, we know, we know.
Yes. Kwa hiyo
Ukiwa kauzu ndio utanani, lakini we know.
hata kauzu mwenyewe bro.
Unajua, yeah.
Anaijua, eh.
Hata kauzu mwenyewe.
You feel it.
Yeah.
Yeah.
Wakati naongea na wewe, and I don't know how deep you want to go kwenye hili swala, so feel free.
Yeah.
Na kama unaona we should put it off the table, haina neno.
Yeah.
Lakini kwa nini nataka tuzungumzie? Kwa sababu nahisi kwamba wanaume wengi wanaingia kwenye mtego. Ulikuwa unazungumzia kuhusiana na namna baadhi ya maamuzi uliyoyafanya yalichangia kuishi maisha ya ghali sana. Unaweza ukazungumzia hiyo kwa lugha yako wewe?
Of course.
Katika lugha ambayo, yeah.
Yeah, yani katika kitu ambacho naweza nikasema kwamba moja kati ya kitu ambacho kinaweza kikamjenga au kumharibu mwanaume ni relationship.
Mahusiano, yeah.
Yes, yani relationship can break or can build you.
Or make it. Yeah.
Sio hivyo? Na ukipata relationship, unajua kwa mfano unakuta wana wa kitani wana date na slayers. Ndio hivyo, wanaita ma slay queen. Sio hivyo?
Slay Queen aka Slayers.
Yes. Yes, kwamba huyu
Ah, kweli mimi ni mzee. Amesema Slayers kwanza nikatulia muda. Slayers anamaanisha nini?
yes.
Slay Queen. I should act my age.
Unakuta una date na slay queen ambaye kwamba expenses zake ziko beyond your means. That
Na kama mwanaume unataka uprovide.
mwanaume tena hapo nataka uchote mujiko mwanangu. Na kwa hiyo inakuwa ni moja kati ya sababu kubwa sana ya changamoto ya mental health.
Yeah.
Kwa sababu Na hii ujio wa mitandao ya kijamii, sio hivyo? Watu wana fake sana, wanaishi maisha ambayo sio yao. Yaani hamna mtu ambaye Instagram amewahi kuposti amelala na njaa, lakini kila mtu anaposti yupo KFC. Sasa mimi nilikuwa kwenye hiyo situation kwamba nipo kwenye relationship ambayo huwezi kuafford. Yani
Lakini ilianza na mapenzi.
hamna relationship ambayo inaanza bila mapenzi, bro.
Eh.
Unajua penzi likiwa jipya kwamba unaweza ukaamini kwamba yani dunia nzima, yani wewe ndo mwanaume ni msela. Na penzi linapokuwa jipya linaongozwa kwa hisia. Si ndio hivyo? Penzi likishakomaa linaongozwa kwa mfuko.
Likiwa jipya hisia,
Kwa hisia.
It's all chemical reactions.
likikomaa
Love is a chemical reaction.
it is, it
Yes.
Eh.
is, it is.
Kwa hiyo linapokuwa jipya tunasema mwanangu nini, kwa sababu mna hisia pale, mnakubaliana, sio nini nini, mapenzi hapo. Lakini unapozidi kukua sasa, kama ulikuwa unamuona kwamba the most beautiful girl au yeye anakuona the most handsome boy, kwamba sasa ile filter ile ya penzi jipya imeondoka, imebaki ile filter sasa ya real life.
Yeah, reality.
Sasa ikibaki reality, ile reality inahitaji provision. Sio hivyo? Ile reality inahitaji kuwa mentored na kusupport kukua, kwa sababu hata mwanamke, hata kama ukimkuta huyu Nadia, bado anahitaji kukua. Yaani hata akija kuwa babu, bibi, mjomba, nini, anahitaji kukua.
Yeah.
Sasa anatakiwa mwanaume uwe matured enough kuweza kumsupport kukua emotionally, kukua kwenye upande wa career na kukua kwenye upande wa financially. Sasa mimi nilikuwa kwenye position siwezi kusupport kukua upande wa financially. Simeelewa? Sasa kama siwezi kusupport kukua upande wa financially, technically lazima niingie kwenye hii changamoto ya mental health. Kwamba mwanamke ambaye niko naye, kwamba kucha ambayo anatengeneza ni ya 200,000. Sio hivyo? Ambao mimi 200,000 hiyo mwanangu nakuta napambana kuipata kipindi hicho labda wiki tatu, na itakuwa wewe anafaa kwa siku moja. Yaani hela mimi ambayo naisotea kuipata muda mrefu, yani siku
Masaa mawili.
Ukiweka siku moja
Siku moja, masaa mawili.
masaa mawili. Simeelewa?
anaichoma yote.
Anaichoma yote. Sasa yeye kwake ni normal, lakini kwangu mimi umsamba.
Yeah.
Mwana hapa napiga msamba. Unajua we tachanika sasa hivi.
Nitachanika tu.
Sasa na kweli mchaniko kauona ni chanika. Kuchanika na kupigia simu, bro, sina kitu.
Yeah.
Kwa sababu umefikia kwenye moment kwamba uko katika level ambayo huwezi kuna nini mbaya zaidi sasa. Na wanasema kwamba relationship is ni vijana ni biko wanazo sana makini. Na mbaya zaidi kwamba katika moment ambayo una changamoto ya afya ya akili. Na wapaga watu mfano mmoja, Cristiano Ronaldo tunasema ni best player, si ndio hivyo? Ni mchezaji mpira matata au Lionel Messi ni mchezaji mpira matata. Ukimweka kwenye pitch, mchukue Cristiano Ronaldo, mpe mpira, afu mdumbukize kwenye maji kama anataka kuzama, afu mwambie afanye yale mambo ya uwanjani.
Haiwezekani.
Ni the same way kwa mwanaume ambaye anapitia kwenye changamoto ya mental health, kwamba anapokuwa anapitia kwenye changamoto ya mental health, yani akili yake haijakaa sawa. Sasa mwanamke usipomuelewa kwamba huyu jamaa anapitia kwenye kipindi kigumu, utaka operate kama Ronaldo in the field, kwamba kuna moment atashindwa kuprovide, sio hivyo? Kuna moment atashindwa kusupport emotionally, kuna moment atashindwa kuna. Sasa usipomuelewa, right, this nigga ni miyeyusho.
Broke nigga.
Yes, nimekata.
Ah, it's okay, tutaipeleka.
Yes, utaona kama ni mieyusho, utaona kama afai, atoshelezi, lakini no. Katika kipindi ambacho anavunjwa vunjwa, kipindi ambacho ana break, ni kipindi ambacho inatakiwa usimame naye. Kwa sababu chukulia mfano, mimi nimejipata sasa pu sio hivyo? Yaani zaidi ya kile ambacho na dream, sio hivyo? But nilikuwa na mtu ambaye alinikataa. Huwezi kubuild up, sio hivyo?
You can, yeah.
Lakini ukikaa na mwanamke ambaye kwamba kipindi cha ambacho unapitia the stress, the hardest moment, alikuwa na wewe, Mungu amebless, vitu vimekuwa on point, she's a queen katika your throne.
Yeah. Yeah.
So wanawake wengi sana katika generation yetu, ndio maana unakuta wanakimbilia mababa, wanakimbilia waume za watu kuwa maside chick na kutoka kwenye kubuild kama ilivyokuwa way back, ni kwa sababu wanataka maisha ya digital.
Watu hawataki mchakato. Maana hata ndoa ni mchakato, mahusiano ni mchakato.
Ni shida. That is the biggest mchakato, kwa sababu uvoongelea the cycle. Kuna external people, kuna a bit of an inner circle ambao wako karibu na wewe, and then you have your inner circle. Your intimate relationship is in your inner circle.
Yes.
Huyo ana uwezo wa kukutetemesha hapo, hata yeye ndo akawa the sole reason why your mental health is destabilized.
It's true.
Definitely.
It's true. It's true.
You know? Na masomo yote Mungu anakufundisha, yani wounds zako zote atazifungua huyo hapo.
Yeah.
Huyo inner circle wako, huyo Nadia wako, huyo ndo atakuja kukuonesha sehemu zote ambazo unahitaji kufanya healing or character development. Atayekupiga ya zaidi ni huyo partner wako wa maisha huyo, kwa sababu ana expose maeneo ambayo unaweza ukaimprove. Kwa sababu the whole point ya binadamu ni kuactualize. Kama tunajiandaa kuenda kufika kwa Mungu, you want to get there at your highest version of yourself.
Amen.
The level Mungu amekuumba, anajua huyu potential yake Michael ni mtu hapa. Kama ulivyosema, tunakuwa, tunaendelea, tunaokota, tunajifunza masomo, morals, tuna learn, we are learning, we are accumulating mpaka tukifika the level ambayo tunaanza sasa kuactualize kwamba nimejifunza sasa, nimejitambua, ninajijua mimi niliumbwa kwa ajili ya purpose hii, mimi ni hivi. You know, it's na throughout your life's journey, kila mtu, kila sehemu unayopitia unapata kujifunza hivyo vitu, lakini kwenye ndoa, yani in most inasema ndoa, not easy dating, boyfriend girlfriend relationship, lakini kwenye ndoa yule pale ndo sasa Mungu amemwassign huyu ndo atayekusaidia sasa na wewe mfike, na wewe utamsaidia yeye mfike kwenye that self-actualizing space.
Yeah.
So that is the hardest, kwa sababu again it's not easy to dig in
Na mimi sijaoa lakini I'm trying to learn, najifunza sana kuhusu hicho kitu.
and get there.
Unajua kama ulivyosema kwamba Mungu kwenye swala la ndoa, unajua ndio maana swala la ndoa limekuwa very intimate. Swala la ndoa is a part of creation. Creation ya generations za watoto, lakini pia creation ya kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Ndio maana hata Mungu alivyomtoa Adamu akasema huyu ni msaidizi wako, mifupa katika mifupa yako, mnakuwa kitu kimoja.
Kimoja.
Sasa ni sehemu ambayo ina vita kubwa sana. Ndio maana hata saizi ndoa nyingi sana zinakufa sana kwa sababu Mungu ana create kila kitu in two. Ndio maana ndege wanaruka wawili, kunguru sijui nini wanaruka wawili, wanyama wawili. Ni nature ambayo Mungu ameumba kwa ajili ya creation. Sasa sisi kwenye generation yetu sasa tumetoka kwenye creation imekuwa kwenye recreation. Kwamba tunafanya ndoa for recreation. Yaani kwamba nataka ni dating nini tutoke out. Yaani mwanamke mnavyozungumzia ndoa anawaza sherehe.
Oh, fun.
Ni kwamba mwanangu siku nitavaa shela sijui nini, nataka pete kaa hivi sijui nini, anaiona hivi kwa ajili ya recreation.
Tawanyosha.
Yeah.
Sasa ikishapita recreation, mnapoingia kwenye part ya creation, tunakuja huo mchakato. Sasa kwenye creation ya watoto, kwenye creation ya generation ya wealth, lazima uwe na mchakato. Sasa mimi na wewe tumeoana kwa sababu tulikuwa tunaenda KFC by the time, sasa tumerudi nyumbani tunapika. Sio hivyo? Sasa kama tunapika kwamba sasa tupo kwenye moment kwamba okay, tunaanza kufanya creation. Sababu hata ujauzito utapata mwezi wa kwanza mpaka miezi 9 mtoto ajifungua. Sio hivyo? The same way kwenye ku create wealth au ku create career, kwamba nitaanza sina kitu, nitapambana, mwaka wa kwanza empty, mwaka wa pili empty, mwaka wa tatu tunaanza kidogo kuanza kuona matunda. Sasa kama mwaka wa tatu tunaanza kuona matunda, ninavyoanza kupush, mwanamke ambaye alikuja kwa ajili ya recreation atakimbia. Mwanamke ambaye anajua kwamba yupo kwa ajili ya creation atastick.
Yeah.
Kwa hizi ndoa nyingi sana zinakufa kwa sababu wanawake wanaingia kwenye relationship kwa ajili ya recreation, sio creation.
Of course pia na wanaume kuna mambo yetu ambao huwa tunazingua. Hatukatai.
We must own it.
Yani kuna vitu ambavyo na sisi pia tunafanya ni reckless. Mi waga nasema kama ish kama abuse, when it comes to physical abuse, kuanza kupigana,
Yes.
Yeah.
Cheating.
too much, too much of everything,
Infidelities.
Yeah.
it's you're not accountable. Kwa sababu vile vile mwanaume ukioa binti wa mtu, umemtoa kwao, umemleta kwako, unahusika kwenye kumwangalia. So ambapo kama utimizi part yako, utimizi majukumu yako, pia we are partly to blame kwa sababu na vitu kama hivyo.
Kweli.
Lakini I agree with what you said, kwa sababu na hapa ndo mimi naposema kwamba maybe mimi ni mzee na
Hujazeeka bwana.
Wewe ni mzee.
maybe Wanasema sijazeeka, check Nadia hivyo kwa nini neno baby.
We embrace wisdom.
Thank you. Waga nasema kwamba so me I'm a Catholic, right? Na wakati tunafunga ndoa kama Wakatoliki tuna vows pale tunaposema, Michael, nakupokea wewe uwe mke wangu kwa shida na raha, kwa uzima na ugonjwa, and health and sickness na nini na nini. These are very strong vows. Very strong.
Sidhani kama wengi tunazisikiliza na
Na you know what I mean? Na they are very strong kiasi kwamba na mimi naambia watu hamna mtego mkubwa kama ule. Na ni mtego kweli kweli, kwa sababu any other decision utakaofanya baada ya pale utarudishwa kwenye zile vows.
Yeah.
Kwamba na ndio maana tunapigwaga semina. Kwa mfano Wakatoliki tunapigwa semina kabisa ya ndoa. Lazima uende kwenye semina, lazima upewe cheti, ukirudishe kanisani, uone kwamba umeenda kwenye semina kwa Dar es Salaam nafanyaga pale Msimbazi, kwamba hapa umetoka kwenye semina then nenda kwenye ndoa. Sasa sijui kama tunasikilizaga au vipi.
Unaruhusiwa.
Lakini those vows, they are really really strong. Kiasi kwamba if you are to make any decision contrary to that, those vows should ring in your head. Kwamba tulikubaliana kwa shida na raha, afya na ugonjwa, sijui zima na nini na nini, na vitu kama hivyo. No, so we are bound by that. Na vile vile kwa sababu anasema hapa mwenyewe Yesu alisema kwamba wakati Mungu anaonga hakutaka mpeane talaka, lakini kwa sababu ya udhaifu wenu nyie.
Anasema kwa uasherati.
Tena Yesu alisema kwa uasherati wenu, kwa sababu mmeshindwa kujicontrol.
Yes. Yeah.
Maana mengine yote fresh, ila hapo
Yes, uasherati.
Yeah.
kwenye uasherati ndio maana akarani. So I just think yani tuko katika generation ambayo we try to take everything lightly. Of course, na it's very contradicting kwa sababu upande mmoja tunazungumzia mental health na hii hapa inaweza ni sababu ya mental health yako kuyumba. On the other hand, we understand the importance of keeping families together na we hope for the best. Kwa hiyo it is very contradicting, but we need to find a way ya kuweza to work well with each other, especially kama our life partners, namna gani tunaweza kuaccommodate each other. Na wanazia wanataka zile 7 deadly sins. Nilikuwa nasikiliza juzi, akawa anasema kwamba hamnaga dhambi kubwa kama dhambi ya kiburi. Na nadhani hapo ndio wengi ambapo tunayumba, kwamba hamnaga dhambi kubwa kama dhambi ya kiburi, kwa sababu ukishaanza kuwaza dhambi ya kiburi, maana yake unajiweka bora hata kuliko aliyekuumba. Kwa sababu aliyekuumba anasamehe, aliyekuumba anasahau, aliyekuumba anakupa chance nyingine, aliyekuumba anakukumbatia. Lakini kama wewe huwezi kusamehe, huwezi kutoa chance nyingine, huwezi kufanya yote hayo, maana sasa wewe ni bora kuliko yule.
Yeah.
Kama ni kama kuliko yule, lazima atakupiga tu.
Yeah.
Yaani ndo nakwambia, yani hakuna dhambi kubwa kama dhambi ya kiburi. Actually alikuwa anasema dhambi ya kiburi ni kubwa kuliko dhambi ya uasherati. Because ya jinsi ambavyo imekuwa interpreted. So nadhani watu ambao wana imani zao na nini wanaweza wakaenda wakaangalia.
Yeah. Yeah.
But Ebenation, we are winding up.
Yeah.
Conversation imekuwa nzuri na nadhani tumeongelea kila kitu humu ndani, right?
Yes. Yeah.
Leo ulivyoingia, cha kwanza nilichokuuliza vipi unaendelea? Nikamwambia bro I'm good.
Yeah.
Nikamwambia I'm happy.
Yeah.
Nimwambia I'm happy, amejibu kwa sababu kweli hiyo simu alionipigiaga naikumbuka. Kivipi kwamba bro niunge, you know, and tunaongea sana na Eben na alikuwa na mchakato. Na siku zote nilikuwa naambia man, it's a process, don't worry.
Yeah.
It's a process.
Yeah.
Nitakwambia kitu kimoja ambacho I've said in the previous episodes. I was watching this video ya Tom Hanks, and I think I've said this plenty of times. Alikuwa amekaa na other actors. So akaulizwa kitu gani ambacho nataka unatamani ungekijua wakati uko kijana. Tom Hanks akasema natamani ningeelewa concept nzima ya this too shall pass. Akaelezea kwamba unahisi kwamba sasa hivi dunia imekuelemea, hamna anayekuelewa, matatizo yote unayo wewe, hamna anayekusikiliza, huoni utatokaje. This too shall pass. Akaenda mbele, unahisi sasa hivi uko juu ya dunia, sasa hivi una hela, sasa hivi kila kitu chako kinaenda, kila mtu anakusikiliza, kila unachogusa kina happen.
Yeah. That is
This too shall pass. The only challenge binadamu tunakumbuka this too shall pass kwenye matatizo.
Yes.
We don't look at it tukiwa vizuri.
Yeah, it's true.
We never look at it tukiwa vizuri.
Very, very, very true.
Lakini kama tunaamini matatizo yatapita, basi tukumbuke pia good times zitapita.
Yeah. It's true.
Now the moment nilivyoambiwa hicho kitu, yani it flipped my mind kabisa. And I wish ni concept ambayo wote tuifahamu na kujua kwamba yani kuna misimu.
Yeah, kabisa. Yeah.
Kuna msimu ambao mambo yako yataenda vizuri sana, watu watakuelewa.
Yeah.
Kwa hiyo the best thing you can do is, alisema time is your best ally. Wait.
Yeah.
Huwezi kujua namna gani wakati unapitia mchakato ni ngumu, lakini if all else fails, wait.
Yeah. Yeah.
Time is the best ally.
It's true. Kwa kumalizia, mimi asubuhi nilikuwa nakumbuka mfano mmoja. Nani Farao alivyoota ndoto, sio hivyo? Katika tafsiri yake alimwambia kuna miaka 7 ya shibe, kusanya kila kitu, save, alafu kuna miaka 7 ya njaa ambacho utatumia hichi kitu.
Kisanya kila kitu. Ya njaa.
Kama maisha ambayo Mungu ameumba hii dunia ina season, kuna msimu wa jua, wa mvua na kuna msimu wa nani, ni the same way kwenye maisha.
Amen.
Yani hata tufanyaje, yani hauwezi always ukawa constant.
Yeah.
Sasa ni kujua ni namna gani tu ya kuweza kuishi kwenye kila kipindi, kwa sababu kila kipindi kina kusudi lake pia.
Yeah. Yeah.
Yes, kwa kipindi ambacho ni cha drought kinakusaidia kuweza kujijua na kuwajua watu, lakini pia kipindi ambacho umepata kinakusaidia kuweza kusaidia watu pia.
Yeah. Yeah.
Na mimi kwa kumalizia tu hicho kitu ambacho nimesema, mimi kitu ambacho natamani ningekijua,
Yeah.
yani natamani ningekijua before, yani natamani ningejua kwamba ukikam na ukitembea katika imani, sio hivyo, kila kitu kinawezekana.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu imani ndo kitu pekee, na ndo mimi nasema, natoa mfano, imani ni kama waya ya umeme, una connect switch na nyumba.
Yeah.
Kwa hiyo imani ni kama waya wetu ambao unatu connect na Muumba, ni imani.
Yeah.
Kwa sababu saizi kwa Mungu yukoje hujui, lakini anasema pasipo imani hamwezi kuni please mimi, sio hivyo?
Yeah. Yeah. Yeah.
Na imani ni hakika ya mambo ambayo unayatarajia, bayana mambo ambayo yanakuja.
Yeah.
Kwa kama unaona una ndoto kubwa, jambo lote ambalo unaliona wewe amini litakuja, kwa sababu through your desires Mungu anajaza ile kitu. Kwa hiyo kwa mtu yote ambaye anapitia changamoto yote kwenye maisha yake, ambaye ni men men au girl girl, yoyote ambaye anapitia changamoto yoyote kwenye maisha yake, kwenye msoto, anataka kitu cha msingi kabisa ambacho anatakiwa akijenge ni imani.
Yuko kwenye msoto kweli kweli. Yeah.
Yaani Mungu yupo, ndo aliyekuumba, hawezi kukutema. Yaani kuna moment sometimes tunapitia msoto kwa sababu ya tabia zetu na machangamoto yetu. Kwa hiyo kama unapitia msoto, unapitia machangamoto yote, jiangalie kwanza mwenyewe, jizoom. Je, issue ipo kwangu? Kama ipo kwako kuna machangamoto, jirekebishe. Sababu sometimes Mungu anatugea hizi baraka lakini hatuzitumii vizuri, tunalewa, nini, kwa changamoto ipo kwako.
Yeah.
Lakini kama umenyooka kwenye njia ambayo imekaa, sometimes unafundishwa, unanyooshwa, lazima dhahabu ipite kwenye nani. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana kuwa na imani.
Lazima adhabu pia kwenye tanuru.
Yani with faith, yani ukiwa na imani Mungu anaweza kufanya jambo lolote kwenye maisha yako.
Amen. Wow. Nadia, anything else you want to add?
I think we should leave it there.
Yeah, anything else to Taribu?
I think that maybe just to reinforce in our practice, watu ambao wana imani.
But go on. Yeah.
So ndio in kazi yetu, we don't bring faith or religion. We can bring spirituality sometimes, inategemea na mtu na practice yake. Lakini hata tafiti zinaonyesha mtu mwenye imani, it doesn't matter imani yako iko wapi, wewe Muislamu, Mkristo, Buddhist, lakini una imani, even outcome, your prognosis, uwezo wako wa kutoka kwenye ile sehemu uliokuwa ambayo imekuleta mpaka kuonana na msaikolojia au msaikolojia wa tiba au daktari wa afya wa magonjwa ya akili is higher compared to mtu ambaye hana imani, ambaye haamini Mungu, haamini anything. Kwa sababu imani inamaanisha kwamba ninajua kwamba kuna kitu kikubwa kunishinda mimi Nadia. There is something bigger than me. When there is that faith, then unajua kwamba okay, I'm not in this space kwa sababu nimejitakia, na sio mimi tu, uwezo wangu utanitoa. Kwa sababu saa nyingine unajitafakari, unaona sina uwezo, mimi sijui sasa nafanyaje hapa. Lakini ukiwa na ile imani unajua there's a higher power, then naweza nika meditate, nikaomba, nikasali, nikaomba msaada, kwa sababu na imani kwamba kuna zaidi ya mimi ambaye anajua zaidi ya mimi, ana uwezo zaidi ya mimi na anaweza kunivusha.
Na ndio maana wewe umetoka nyumbani, umekuja hapa, umekuja kwa imani kwamba unaamini kwamba nitafika salama, unaamini kwamba nitamkuta Michael, unaamini nitaikuta production.
Tafika.
Na ndio maana chochote kile ambacho Yesu alichokuwa anakifanya kwamba imani yako imekuponya.
Yeah.
Alikuwa anasema nimekuponya imani yako, kwa sababu imani ndio kitu pekee ambacho kinaweza kukuponya wewe.
Imani yako.
Ukitoka hapa saizi kusema kwamba mimi Unaamini unaumwa, utaumwa.
Utaumwa.
Kwa sababu imani yako ina manifest.
Ina manifest. Yeah.
Yes. Kwa hiyo la msingi watu wawe na imani na waamini Mungu, Mungu anawapenda sana.
At Men The Podcast on Twitter, at Men The Podcast on Instagram, na kwingine kote unapoweza kutupata. Remember kusubscribe YouTube channel and all our other channels, lakini pia share.
Yes.
Yeah, usisikilize mwenyewe. Please do share, spread the links, hakikisha kwamba as many people as possible wanapata nafasi ya kusikiliza hii gospel ya bure ambayo tumeifanya leo. Eba, Instagram tunatumiaga Ebenation.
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 Yes.
Why Ebenation?
Ebenation na hii sijawahi kusema popote lakini nitaisema hapa exclusive.
Yeah.
Ebenation mimi kwangu mimi ni covenant, ni agano. Unajua Mungu alipomwambia Ibrahim, si ndio hivyo? Kwamba Ibrahim, si ndio alivyomuita akamwambia sijui angalia ambapo unaona nimekupa. Kwa utakufanya kuwa baba wa mataifa, si ndio hivyo?
Wa mataifa.
Kwa Ebenation is a covenant between me na Mungu. Kwamba yes, kwamba mimi naamini kwamba Mungu anasema ndani yako nitalijenga taifa langu.
Agano lenu.
Yes, kwa hiyo chochote ambacho nakifanya mimi nakifanya kwa ajili ya taifa, nakifanya for the community, nakifanya kwa ajili ya watu wengine.
Amazing.
So covenant ni kwa ajili ya utukufu wa Mwenyezi Mungu.
Amen, amen, amen. I say, kama there's somebody else you want us to bring on the podcast, let us know. Send us a DM, send us a tweet, put on our comments, and then we'll see how we can actually make it happen. There's nothing else to say, man. Remember to take care of your mental health.
Yeah.
Remember to invest your time in the right people. Remember to work on build your relationships. Na kumbuka chochote unachopitia, it's not the end of the world.
This too shall pass.
Chochote unachopitia, this too shall pass. Till next time, man. Peace.
Live. You're listening to with Men, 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 the podcast.